Gũcokerio ũgima wa mwĩrĩ ũhane ũrĩa wahanaga mbere.
Nĩngagũthambia thahu.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai. Ũcoke mwĩre Jehova akũrathime akwende na agũtũũrie thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Hallelujah. Ngoro yakwa nĩ njega ĩna thayũ na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndithanganĩtie nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Na ĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo na ithuĩ,
Ikiwa wewe ni mgeni mara ya kwanza kuwa pamoja nasi,
ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire
uhisi upo mahali panafaa
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
katika jina safi la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Leo nataka kufundisha ishara saba za kutokewa na malaika.
Yes. Amen. Oh yes.
Ishara saba za kutokewa na malaika.
Za kupokewa na malaika. Yes. Amen.
Za kutokewa na malaika.
Oh yes.
Ishara saba za kutokewa na malaika.
Za kutokewa. Yes. Amen.
Ya kwamba hii ikiwa ni hii, utajua kwamba tayari malaika wa Bwana amekwisha kushuka.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Oya Biblia yaku na Jesu nĩegũkũrathima, nawe wĩna handũ ha kwandĩka, na igũrũ nĩ rĩgũtuĩka maũndũ mega.
Chukua Biblia yako na Yesu atakubariki. Wewe una mahali pa kuandika na mbingu itatutenda mema.
Ahibirania 13 kwambĩrĩria mũhari wa 2.
Waebrania 13 kuanzia pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tayari uko katika system ya mbinguni, haya mambo unayapaswa kuyajua sana.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anayelima maovakando utampata akichunguza soko ya maovakando.
Yes.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Anayelima maembe, yeye anatafuta dawa za maembe, ni wapi yanauzwa, yanauzwa kwa gharama ngapi.
Yes.
Aha.
Lakini huwezi ukapata yeye analima maembe, lakini sasa amekwenda kwa soko ya maovakando, haiwezekani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini nimekuambia hivyo? Maana wakati mwingi na Wakristiano wengi wamekuwa sana wakitaka kumjua shetani.
Yes.
Shetani. Hata sasa ukienda pale tauni katikati na uambie watu leo nataka kufundisha
Oh yes.
Yes.
aina ya pepo saba zilizo na macho 8 zinaua watu, watu watasimamisha kazi zao.
Yes.
Aha.
Wasikize sasa huyu pepo wa macho 10 anayeua watu.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine usimpe shetani credit sana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na wengi tunapaswa kujiuliza kabla giza ingie kutoka asubuhi mpaka jioni,
Yes.
Oh yes.
Amen.
unakuanga umetaja Mungu mara ngapi
Aha.
Aha.
na shetani umemtaja mara ngapi?
Oh yes.
Kama wewe unakwenda mbinguni na kama wewe uko sure utafika mbinguni,
Yes.
Amen.
Amen.
wakati mwingine wachana na mambo, tigana maundu ma tigana maundu ma kuria ũtarathiĩ.
Wachana na mambo ambayo si ya kule uendako.
Sema amen.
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 Leo nikisema nataka kufundisha kuhusu aina za mapepo, watu watatega sikio sana.
Yes. Amen. Yes.
Upate mwingine akisema kama hiyo, kama hata jana ilikuwa.
Mm-hmm.
Ndiposa unapata ya kwamba Wakristiano wamekuwa kama wenda wazimu.
Yes.
Kila mahali akiona nyau, akiona paka,
Mm-hmm.
Yes.
inapita tu. Ile sindwa itapewa na maji ya chumvi na anointing.
Yes.
Nyau inapita inakwenda zake.
Yes.
Aache kwanza kuhudumia customer, apambane na nyau
Yes.
Amen.
na maji ya chumvi na anointing.
Anointing.
Kisema shindwe sasa. Maana yeye katika mafikira yake yeye anaona tu kurogwa na kutembelewa na mashetani.
Yes. Shetani. Aha.
That is true.
Lakini wakati mwingine malaika wa Bwana alimtokea,
Mm-hmm.
Yes.
lakini kwa sababu ya kutokujua alimuita shaitani, alimuita pepo, na hiyo dirisha aliipiga mpaka na maji ya chumvi.
Yes. Yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na labda alikuwa aina ya ndege ama jiwa, akakuja kwa dirisha yako.
Yes. Mm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Alafu wewe kwa sababu mafikira yako ni kurogo unasema sikia. Oh, ikai. Na ni vile tu nilituma 200 nikatumia nyanya yangu. Sasa ndio huyu amekuja kama ndege. Sasa nyanya yako na akonyeri na huyu ndege wanaingiliana wapi?
Aha.
Hamna.
Ya kwamba hata malaika akikuja akatalia kwa dirisha yako.
Yes. Yes.
Na kama utapiga simu yangu iwe mteja, hapo ndio utakumbuka kuna namba ya pasta yote ulichukua kwa TV. Maana mafikira yako ni kurogwa tu na kuharibiwa. Sema amina.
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 Aina ya ndege akikuja kwa kazi yako asubuhi,
Aha.
Yes.
mafikira yako maana inafikiria ni jini ni pepo.
Yes.
Utakapokosa kuuza vizuri, unasema nani nilijua tu ni ile daimon
Yes. Mm. Asubuhi.
ilikuja asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Anasema nimesimama nje ya mlango nabisha, atakayesikia sauti yangu
Yes. Amen.
Oh yes.
Yes.
na anifungulie niwe mgeni wake.
Amen. Mgeni wa. Yes.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Juzi nitakuja kufundisha malaika kwa umbu wa mwanadamu.
Yes. Mm-hmm.
Amina.
Hallelujah.
Na juzi sana nilifundisha, unaweza ukapatana na malaika amevaa suti tu kama mimi, suti tu na amani ya kwake, malaika wa Bwana.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Anaweza akakuja hata akiwa kamzee kenye kipara,
Oh yes.
Yes.
malaika wa Bwana. Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa nitakufundisha utajuaje ya kwamba huyo ni malaika wa Bwana.
Yes.
Aha.
Utakapopatana na mwanadamu
Yes.
Amina.
na ndani yake kumbe ni malaika, ni dalili gani unapaswa kuzitazama
Yeah.
Yes.
ili ujue kama ni pepo na ama ni malaika?
Oh Jesus. Aha.
Maana kuna mtu anaweza akakutembelea asubuhi sana,
Yes.
Amen.
asubuhi sana, na akusalimie.
Sana.
Halo,
Hello.
Hello.
malaika katika umbu wa mwanadamu.
La mwanadamu.
Hallelujah.
Halo,
Hello.
Hello.
na hiyo ndio ile maandiko tunaanzia nayo leo.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba basi na tusichoke kuwakaribisha wageni, maana wengi walikaribisha malaika bila kujua.
Amen. Yes. Amen. Yes. Kuna kujua.
Hivyo basi unaweza ukapatana na malaika na usijue.
Yes.
Oh Jesus. Hallelujah.
Hata maandiko ya mwisho ya Sunday ilisema Yakobo akaona malaika wakishuka.
Yes. Yes. Amen.
Mwisho anasema haya, kumbe Bwana
Yuko mahali hapa.
na sikujua.
Sikujua.
Ili tutoke kwa mafundisho yale yanafundishwa na wachungaji wengine
Aha.
Yes.
ya kwamba hakuna malaika, na ukimuuliza na kuambia wewe umewahi ona malaika? Kutokumuona haimaanishi hakuna malaika.
Yes.
Yeah.
Mchungaji wacha.
Mm-hmm.
Umewahi ona Mungu ili utuambie yako?
Aha.
Yesu umewahi patana na yeye?
Aha.
Mm-hmm.
Na vile kila wakati unatuambia tutubu.
Yeah.
Hivyo kutokuona malaika
Oh yes.
Yes.
hakumaanishi malaika hawayuko.
Oh yes.
Kweli.
Malaika wapo, wanahudumia watakatifu wa Bwana.
Amen. Yes.
Amen. Hallelujah.
Na tuulizane swali,
Amen.
Aha.
ni watu dhaburi gani
Yes.
wamefika kiwango cha kutembelewa na malaika?
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Jambo la kwanza, malaika hawawezi wakatembea kwa mtu ambao sio wa Mungu.
Yes. Yes.
Labda ametumwa kama vile alitumwa wakati wa nani?
Wa Manoa.
Wa Sauli.
Yes.
Etagwo Saulo,
Aha.
Yes.
ili abadilishwe aitwe Paulo.
Yes.
Maana maandiko inasema akiwa katikati ya njia akapatana na malaika, na yeye kwa sababu ni mwenye dhambi, kwa sababu ni muovu na mikono yake imejaa damu, hakumuona malaika wa Bwana.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Hakufanya nini?
Hakumwona.
Hakumuona.
Hakumuona. Maandiko inasema malaika akamkamata na akamgogesha chini.
Yes.
Aha.
Amen.
Halafu sauti ikanena, Sauro, Sauro, onyariraga nĩkĩ?
Oh yes.
Sauro, Sauro, onyariraga nĩkĩ?
Malaika alimgonga chini na akamweka kuni ndani ya macho.
Yes. Mm-hmm.
Malaika akasema, mission yangu nimekamilisha.
Yes.
Sasa nimeenda mbinguni.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Maandiko inasema malaika wa Bwana akatumwa kwa mtumishi mwingine.
Yes. Amen.
Yes.
Akamwambia sasa, Anania, nataka nikutume.
Yes. Mm-hmm.
Fanya nini?
Tume.
Nikutume.
Iko jamaa yangu iko hapo mbeleni, ilikuwa inanisumbua lakini sasa iko chini.
Yes. Mm.
Na akamuuliza, jamaa gani huyo? Iko huku kwa hii area yetu. Mungu akamwambia ni yule jamaa aliyeitwa nani?
Yes.
Paulo, Saulo
Sawa.
Saulu. Anania alianza kuhubiria Mungu.
Yes.
Akamwambia, kwani haujasikia?
Mm.
Kwani haujui?
Aha.
Jamani, gaidi ni tapeli.
Yes.
Anaua na ameua watu wengi sana.
Yes.
Hata mimi naona ni kama.
ataniua.
Atanimaliza.
Alianza kutetemeka na akamwambia Mungu siendi. Mungu akamwambia sasa hizo makucha zake nimeng'oa.
Yes.
Na sasa hivi hata haoni.
Mm.
Anania anauliza Mungu, na sasa jamani nikimuombea macho irudi, uko sure hata ni nyoga?
Aha.
Maana Anania ako na experience. Jamaa ameua watu wengi sana.
Yes.
Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Turudi pale na tuulizane swali.
Yes.
Malaika wapo ama hawayuko?
Wapo.
Malaika wapo ama hawayuko?
Wapo.
Malaika wanatenda kazi ama hawatendi kazi?
Wanatenda.
Wanatenda kazi.
Soma basi.
Kitabu ni cha Waibrania 13 kuanzia mstari ni wa 2. Inasema, msisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwa kwa kufanya hivyo watu wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua.
Kwa kufanya hivyo. Pasipo.
Mstari ni wa 3.
Atarudia hapo tena.
Inasema pale 2 Ibrania 13, msisahau kuwakaribisha wageni.
Aha. Msisahau kuwakaribisha wageni.
Okay.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ni akina nani wananenewa?
Yes.
Ni wale watu wanajua kufanya ibada wanapoamka asubuhi, kabla hawajafanya jambo lolote,
Amen. Yes.
Oh yes. Hallelujah.
wanafanya maombi.
Amen.
Sasa wao kwa maombi yao wanatarajia kutembelewa na Mungu.
Yes. Amen.
Amen.
Sikia, wanatarajia,
Kutembelewa na
Kutembelewa na Mungu.
maana wanapojipima dhambi ama mavazi ya dhambi yamekwisha kuondoka.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hizi ishara nitakufundisha, bado shetani anatembelea watu nazo.
Yes. Mm-hmm.
Basi utajua namna gani ni malaika wa Bwana ama ni malaika wa shetani.
Aha.
Ngoma huhaga ihoni keũgũra kaheneria hĩndĩ wetuĩte mũraika kwaria na tha kwĩiguithia thoni nĩgetha hĩngĩce ndiganĩrwo nĩ kũrĩa
Ndorete njoke ũkombo-inĩ.
Ngoma huhaga ihũni keũgũra kaheneria hĩndĩ wetuĩte mũraika kwaria na tha kwĩiguithia thoni nĩgetha hĩngĩce ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete.
Njoke ũkombo-inĩ.
Ũyũ nĩwe ngwenda
Ona rĩ na irema
moko na magũrũ
cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire.
ona ngĩoya rũcamiũ ũnjathũre njigue ruo ndingĩenda kũigua no tũraihanĩrĩrie ndamenya kũrĩa ndutire ũkombo-inĩ. Iherithia rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa gwaka. Iherithia rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa gwaka. Ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia. Asanti. Jambo la kwanza, mtu anayekaribisha wageni ni mtu yuko na utu.
Amen.
Bado haujanielewa.
Yes.
Mtu anayekaribisha wageni yuko na utu.
Amen.
Amen.
Ya pili, yuko na uungu ndani yake.
Hey. Amen.
Oh yes.
Hallelujah, Jesus.
Kunazo boma hata ukiwa na kiu kama ya kukufa hauwezi omba maji.
Aha. Kweli.
Hata ukiwa na shida gani, hata kukipatikana mgonjwa na wanajua katika Nyumba ya mtu fulani kuna gari, Raiti apelekwe na mkokoteni.
Yes. Hawezi kuomba.
Oh.
Lakini watu hawawezi wakasema hodi, hawezi wakaomba gari.
Mm-hmm. Yes.
Maana ni mwanadamu aliye na moyo kama wa nyoka, aliye na moyo mbaya.
Oh yes.
Oh, yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Amina.
Maandiko inasema basi msisahau kufanya nini?
Msisahau kuwakaribisha wageni.
Kuwakaribisha,
Wageni.
Wageni.
kuwakaribisha.
Wageni.
Na unaposikia huyu anaambiwa akaribisha wageni, inalingana
Yes.
Mm.
ni wageni dhaburi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Halo,
Hello.
Halo.
kuna tofauti ya nyuki na inzi.
Mm-hmm. Amen.
Kuna nini?
Tofauti.
Ya nyuki na inzi.
Nanzi.
Inzi inapenda mahali popote palipo na harufu mbaya.
Aha.
Unielewe vizuri. Hivyo basi kulingana na wewe, hapo ndio basi italingana ni wageni dhaburi gani unaowagojea.
Aha.
Kama wewe ni aina ya inzi, maana kwako kumejaa harufu mbaya, inzi watakutembelea kwa wingi.
Yes.
Kweli.
Kweli.
Mm-hmm.
Kama wewe ni nyuki,
Yes.
kama wewe ni nyuki, kwako hakuwezi kosekana asali,
Nyuki.
Oh yes.
hakuwezi kosekana
Asali.
inzi anapaa na nyuki anapaa. Sasa huyu anagojea mgeni
Mm.
Yes.
kulingana na usafi wake na connection yake na Mungu.
Aha.
Yes.
Hapo ndio inamata
Amen.
Hallelujah.
ni mgeni mgani atakayempokea kwake.
Mm-hmm. Oh yes.
Maana kama hakuna usafi wa mwili na usafi wa roho na hakuna ungu,
Yes. Mm.
Amen.
Kweli.
wewe malaika hawezi wakashuka tu watembee kwako kama hakuna mahusiano yako na Mungu.
Mm-hmm. Oh yes. Amen.
Nitazame, maana wengi walipokea watu
Yes.
Mm-hmm.
Mm.
na kumbe ni malaika.
Ni malaika.
Oh yes.
Na nitakupa mifano kama mitatu.
Yes.
Mfano wa kwanza ni wa Ibrahimu baba yetu.
Yes.
Amen.
Amekata tamaa, masiku yamesonga, naona hawezi barikiwa na mtoto.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Halo,
Hello.
Hello.
Jehova akashuka, alafu akachukua ukavita kaachia amani, akachukua wazee wengine wawili, akamwambia sasa nataka twende kwa Ibrahimu.
Yes. Yes. Amen. Mm.
Amen.
Yes.
Halo,
Hello.
Hello.
wakiwa ndani ya wingu
Yes.
Oh my God.
waliposhuka,
Amen.
nani atanielewa?
Aha.
Oh Jesus.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Waliposhuka wakavaa suti.
Mm-hmm.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa wanatembea kama wanadamu.
Mm. Oh yes.
Ibrahimu akiwa ameketi mahali kwake, na maandiko inasema hata sio nyumbani, ale kihingo-inĩ gĩake,
Yes. Alikuwa kwenye geti lake.
akaona. Na ukumbuke wazee wana hata hawakumuongelesha, wao wanakwenda zao.
Yes. Kupita. Mm.
Lakini alipowatazama, sikia maandiko inasema akawapembeleza, akawasina, akawaambia jameni, wazee msipite kwangu, ninawaomba jameni, kama nitapata kibali
Yes. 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 Katiba. Oh yes.
Oh yes.
mbele ya macho yenu, ninapowatazama miguu yenu naona kumejaa vumbi.
Amen. Yes.
Sikia, sio wazee wamesimama kwa geti ya Ibrahimu,
Amen. Aha.
Hapana.
Hapana.
wao wanakwenda zao.
Ni kupita wanapita.
Ni Ibrahimu
Yes.
Aliwaona.
aliwakaribisha na akawalazimisha na akawapembeleza, akawaambia wazee, jameni, msiondoke, naomba basi kama nitapata kibali mkaingie kwa nyumba yako, angalau mkule mkate
Aha. Oh yes. Oh.
Yes.
Yeah.
Na mnawe miguu.
na munawe miguu.
Yes.
Alipowapembeleza sana,
Oh my God.
Oh yes.
alipowapembeleza
Sana.
Sana.
Unajua kwa nini nafundisha haya?
Aha.
Aha.
Wengi sana wametokewa na malaika, lakini kazi yao ni kuwaambia shindwe. Wengi wametokewa na malaika, kazi yao ni kuwakemea na kuwapiga na chumvi. Hata kama wewe niwe malaika, uone utawekwa chumvi kwa macho, si utaondoka?
Kabisa.
Lakini unapata ya kwamba mtu anashambulia malaika mpaka malaika anasema Gai, na tumetumwa kwako, tumetumwa
Mm.
Kwangu.
kwako.
Sasa umetushambulia, malaika wanaondoka. Walipokubali, maandiko inasema Ibrahimu aliwaigiza mpaka kwake, akawapa mahali waketi, akaingia katika nyumba ya mbuzi za kwake, akatafuta aliye mnono sana, akakwenda akaamusha mke wake, akamwambia, my wife, sio wakati wa kukata tamaa, wewe sio wakati wa kulala.
Yes. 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 Amen. Yes. Mm-hmm.
Hallelujah.
Sarai alikuwa wapi?
Alikuwa jikoni.
Maandiko mugaga arĩ riko. Uga amen.
Amen.
Atogereirwo nginya nĩ arĩraga maitho.
Akiwa na moshi pale, macho yanalia.
Atanjaoga.
Pa.
Uga amen.
Amen.
Amina.
Mũtumia ũtete kĩ?
Mama
Kĩrĩgĩrĩro.
aliyetupa matumaini.
Mũtumia ũtete kĩ?
Ametupa matumaini.
Kĩrĩgĩrĩro.
Uga amen.
Amen.
Sara agĩkorwo riko akĩrwo nĩ mũrũme, ũkĩra we.
Sara akapatikana jikoni akaamka.
Tayari tumepata wageni na hawa hawataki mokimo.
Yes. Yes.
Tafadhali my wife usiniaibishe.
Yes.
Nenda kwa jiko tengeneza mikate, maana tumepokea
Yes.
Wageni.
Wageni.
Yeye akakwenda akatafuta nyama na wakapika.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sikia.
Hallelujah.
Ilioneka hawa wazee waliona Sara mara ya kwanza akiwa na jagi na besheni na gatauru kamoko ameenda kuwaosha mikono
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Oh yes.
nigetha makirie ati na rĩrĩa Jehova ethambaga moko rĩ,
Wakati Jehova alipokuwa ananawa mikono, kamwambia Sara, mwaka kama huu, muda kama huu, siku kama ya
akĩra Sara, mwaka ta ũyũ, ihinda ta rĩrĩ, mũthenya ta wa ũmũthĩ,
Hallelujah.
leo, utakuwa na mwana, mwana wa kiume.
nĩ ũgakorwo na kana, kana gaka ĩ. Sara agĩtheka na mũrũme rĩ nĩonire mũka nĩatheka na akona miezi kama 6 hajaona kicheko
Sara akacheka. Naye mumewe aliona mkewe amecheka. Yes.
Aha.
cha mke wake, akashindwa ĩtango tunyue imutumia.
Yes. Kwani inanyang'anywa mke?
Sara akĩra Jehova atĩa?
Sara akamwambia, vipi Jehova?
Tiga kũhenia, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũkũrũ na mũthuri wakwa rĩ onake nĩ mũkũrũ.
Wewe usinidanganye. Kuwa mimi ni mzee na mume wangu hata yeye ni mzee.
Oh yes.
Haro, mũthuri wothe wĩna kĩongo kĩega
Halo.
Aha.
Mwanamume yote aliye kichwa timamu
nĩ agitagĩra mũka.
Amen.
anatetea mke wake.
Ũguo kando ya kuwa dhamiri na mwambia ni malaika hapa sasa, kama mke wake amechekeshwa na huyu Ibrahimu ni kama amesense danger, kama miezi 6 hajacheka.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Maana kama Ibrahimu agĩũkĩra
Ibrahimu akainuka.
akiuria, hey, to gũtheka.
Unacheka.
Hapo ndio Mungu alimshika mkono.
Yes.
Akamwambia, sikia, tazama juu,
Yes. Amen.
Hallelujah.
unaona nini?
Yes.
Akasema nyota.
Amen.
Mungu akamwambia sihesabu.
Mm-hmm.
Akasema ni nyingi. Jehova akamtabiria akamwambia, hivyo ndivyo uzao wa kwako utakavyoongezeka.
Uzao wako. Yes. Amen.
Tuulizane swali, kama Ibrahimu hangewapokea wale wazee, kama hangewakaribisha.
Yes. Yes.
Oh yes.
Wakati mwingi malaika wanashuka wakiwa wamebeba baraka nyingi, lakini mnawafukuza.
Oh yes.
Wanatumwa kwako wakuletee jawabu, lakini unawakemea. Wewe unaamini chumvi na maji ya upako na anointing. Unasahau mwenye ameshuka ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya chumvi, zaidi ya maji ya upako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Maana maandiko inasema watu wa Mungu hupotea.
Kwa kukosa.
Kosa maarifa.
Kanisa mnitazame. Kama Ibrahimu hangewakaribisha, kama hangewakaribisha wale wazee, kama hangewakaribisha, sema amina.
Yes. Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Nani angemtabiria?
Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Isaka angetoka wapi?
Yes.
Wangekufa na maisha ya aibu.
Yes.
Lakini walipowapokea malaika wa Bwana,
Yes.
Oh.
aibu
Kaondo.
Ilifika mwisho.
ikafika mwisho.
Hallelujah.
Jehova alipomaliza kufanya hivyo, sema amen.
Yes.
Amen.
Maandiko inasema akasema sasa ni vizuri niende Sodomu.
Aha.
Niende nini?
Sodoma.
Niende Sodomu. Alipokuwa anaenda na wale wazee, kabla hajafika akasema, ai, na sasa huyu rafiki yangu akisikia yale nimetenda na sijamjulisha ataniona namna gani?
Yes. Mm-hmm. Na sijamwambia. Yes. Mm-hmm.
Kaambia malaika wengine, wacha turudi.
Kawaambia Ibrahimu, naenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
Yes.
Sikia mfano wa pili.
Aha.
Anaitwa Loti.
Amen.
Hata yeye amekata tamaa na mji wa kwao.
Yes.
Anaona mji umeharibika.
Yes.
Ameomba Mungu sana amuokoe pamoja na wasichana wake.
Oh yes.
Halo?
Hello.
Akiwa ameketi.
Yes.
Amefanya nini?
Ameketi.
Ndio hawa wazee tena.
Yes.
Na tusisahau hawa wazee mmoja wao ni Mungu.
Amen.
Oh yes.
Kumbe malaika anaweza akavaa tai kama mimi.
Oh yes.
Kumbe malaika anaweza akavaa kiatu kama yangu.
Yes. Oh yes.
Kumbe malaika anaweza akawa na saa kama yangu.
Amina. Oh yes.
Halo?
Hello.
Akiwa ameketi pale, akawaona.
Yes. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba akawasihi.
Hallelujah.
Akawaambia kwa sababu giza tayari imekwisha kuingia.
Yes. Amen.
Rarĩrĩrai gwakwa.
Akae kwangu.
Lakini tuko na watu wachoyo.
Yes.
Hata maji hawezi kupea.
Hey.
Tuko na watu wachoyo wenye wivu.
Ndio. Hey.
Hata Mungu watamkataa. Hata
Mungu atamkataa.
kwambia hivi,
Yes.
tuko na watu maisha yao ni mazuri sana.
Yes.
Unajua alipata funguo wapi?
Aha.
Alipo mpea malaika wa Bwana kikombe cha maji baridi.
Yes. Oh yes. Amen.
Alipita tu akasema amjaribu.
Yes.
Ni malaika lakini kwa sasa hana fare ya kwenda Mwiki.
Yes. Oh yes.
Akaona shosho ni Mokorino. Akamwambia mama, 20 tu.
Yes.
20
Tu.
Kama shosho hiyo siku atakuwa ameomba vizuri, oneko mwezi mirongo igana.
Yes. Mm-hmm.
Maana ukiona mtu mzima akikuomba 20 bob, si kama uko na 50 umpatie.
Yes. Yes.
Lakini kuna watu wako na mioyo mibaya.
Mm-hmm.
Oh God.
Hata akiwa nayo anakuambia nenda kwa mama yako. Mundu aria amuringa wa nyina wathira akue. Wathira atia?
Akue.
Basi malaika
Yes.
aliondoka. Leo nitakufundisha.
Amen.
Oh yes.
Nitakufundisha sana.
Amen.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Huyu jamaa akawasihi.
Yes.
Na maandiko inasema wakakubali na wakaingia kwake.
Amen. Mm-hmm.
Oh yes.
Oh yes.
Walipoingia masaa mawili hayajaisha.
Amen.
Watu wamekuja na funjo.
Yes.
Wanamwambia fungua hapa, fungua.
Yeah. Mm-hmm.
Tunataka wale wanaume.
Hey.
Yes.
Kumbe malaika waliingia kama wanaume.
Oh yes.
Yes.
Kama wanaume.
Hey.
Tunataka wao wanaume. Loti akawaambia tafadhalini. Right, niwapatie wasichana wangu bikira. Wakawaambia hapana, tunataka wao.
Mm.
Mwishowe maandiko inasema wakaanza kutaka kuvunja mlango.
Yes. Kuvunja mlango.
Na rĩa mwisho Loti akĩigua nĩ maramũkĩria hinya.
Mara ya mwisho Loti akahisi kwamba wanamshinda nguvu.
Hawa malaika wakamwambia, usitumie nguvu ya ugali.
Yes. Mm.
Ondoka.
Yes.
Hapa tu kwa mwanya malaika akawapiga na upofu. Alafu akaambia Loti, leo ni ihinda ikinyu.
Sasa ni muda umefika.
Ambia mke wako na wasichana wako na wakimbia watafute wale vijana waliowatongoza.
Yes. Yes. Mm.
Oh yes.
Yes.
Nigetha tuthame.
Ili tuame.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Mama yao akasema hapana.
Mm.
Kama huyu alikuwa ameulizwa na Kariuki, Kariuki wa nduthi hawezi olewa na Kariuki wa pikipiki. Hivi alikataa wale vijana wafanye nini?
Oh.
Waende.
Waendewe. Halo?
Hello.
Huyo mama bado alikuwa na kisirani. Maana kabla hawajatoka malaika amewapatia condition.
Yes.
Kawaambia sikia, ili mtoke hapa mkiwa salama, kusiwe na mmoja wenyu ataangalia nyuma.
Yes. Oh yes.
Halo?
Hello.
Hello.
Sasa tunaona ya kwamba ni Jehova na malaika na Loti na wasichana wake na mama yao.
Yes. Yes. Amen. Yes. Mm.
Lakini kabla hawajatokea.
Yes.
Sema amina.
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 Usisahau huyu mzee mmoja, mzee akionekana, lakini yeye ni Mungu.
Yes. Aha.
Hivyo hata akiwa katikati yao bado anashughulikia Sodomu na Gomora.
Oh yes. Na Gomora.
Ilipoteketezwa, waliposema nduru, huyu mke wa nani?
Wa Loti.
Loti.
Akaangalia akawa nini?
Nyuma, Chumvi.
Akawa jiwe Nuko mundu roria niguo turiaga.
La chumvi.
Akawa jiwe Hapo nimekufundisha mara mbili.
La chumvi.
Malaika wakikuingilia kwa mwanadamu, wakiwa na umbu kama wa mwanadamu,
Yes.
Yes.
yani wamevaa suti, wamevaa kiatu.
Aha.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Mahali pengine ni wapi? Ni pale kwa mtu anaitwa Manoa, kwa mke wake.
Yes.
Maana mke wake alisema ya kwamba aliona mtu.
Aha.
Aliona nini?
Mtu.
Mtu.
Lakini ukweli ni ya kwamba hakuwa mtu.
Aha.
Alikuwa nani?
Malaika.
Malaika.
Malaika wa Bwana.
Alikuwa nani?
Malaika.
Malaika.
Alikuwa malaika.
Oh yes.
Na Manoa alipojua hajafanikiwa kumuomba, kufanya nini? Kuona yule malaika, alimsihi Bwana, kamwambia jameni, mtume tena.
Yes. Yes. Yes.
Hapo ndio tulisema malaika hawaombwi. Malaika hawaombwi.
Oh yes.
Hawaabudiwi.
Aha.
Ukitaka malaika usiite malaika, ita Mungu mwenye malaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma tena John. Ikaraze vita. Aha.
Inasema pale mstari wa pili, msisahau kuwakaribisha wageni,
Aha.
Wageni, kwa kuwa kwa kufanya hivyo watu wengine, na unaona wao watu wengine,
kwa kuwa kwa kufanya hivyo watu wengine waliwakaribisha.
Yes.
tuko na watu wako hapa wamewahi tembelewa na malaika, lakini hawakujua ni malaika wa Bwana.
Yes. Aha. Oh my God.
Halo?
Halo.
Maana wengine wanafikiria malaika akishuka anashuka kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Labda hata jana malaika alifanya nini?
Alishuka.
Malaika alishuka. Ndiposa tumeambiwa tuwe watu wa kufanya nini?
Kukaribisha mgeni.
Wa kukaribisha nini? Hebu kodolea huyo mwenzako macho, mwambie kwanza wewe ni wewe naambia.
Kwanza niwe naambia.
Uwe mtu wa kukaribisha.
Kukaribisha.
Wacha uchoyo, wacha wivu. Lakini uwe makini sana.
Hey. Hallelujah.
Maana wengine walidhania wamekaribisha malaika, kumbe wamekaribisha jini.
Yes.
Maana maandiko inasema yeye hujifananisha kama malaika wa nuru. Sikia, yeye shetani hujifananisha kama malaika
Wa nuru.
Wa nuru.
wa nuru. Lakini ukiwa na maombi ya kutosha, ukiwa tayari niokoete wega.
Yes. Yes.
Anaona moto.
Anatoroka.
Mtu mwenye maombi ya kutosha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Juu ya kichwa chake na hata kwa mikono yake uwaka moto.
Amen. Oh yes. Amen.
Uwaka nini?
Moto.
Moto.
Ndiposa nilikwambia utakapokuwa unapita kwa barabara, uone kuna mtu amekataa mupitane na yeye kwa mkono huu, amekimbia karibu agongwe na gari, maana anapokutazama anaona moto.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Anaona nini?
Moto.
Moto.
Kama unanipea sikio vizuri, anaona nini?
Moto.
Moto.
Basi kama anaona moto, hata kwake kumejaa moto.
Yes. Amen.
Kumejaa
Moto.
Moto.
Huyu jini wa kujifananisha atakuwa na nguvu wapi ya kukaribia huyu?
Yes.
Maana huyu anawaka moto.
Yes.
Hivyo huyo jini na pepo hana nini? Hana uwezo wa kumkaribia.
Yes.
Hivyo basi kama yuko na maombi ya kutosha, asitarajie kutembelewa na pepo, asitarajie kutembelewa na jini.
Yes. Oh yes. Amen.
Hey.
Oh yes.
Kiona mtu yote anaona kurogwa, kigota kia mahoya.
Amen.
Kigota giake
Kia mahoya.
Mvivu wa maombi.
Kiona mtu anahama kwa kijiji maana ameona kuna kibao ya mganga kutoka Tanzania.
Ehe.
Sasa unahama na hata hiyo nyumba unahamia, hata alizalia huko huyo mganga. Unaona hiyo sasa, unaona huko unahamia. Huko ndiye alizalia. Unaona hapo umeweka kitanda, hapo ndiye alikuwa anaweka masaitani yake.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Ndiposa unapata kwamba watu wengi kuguru wa gitanda kwa mwena wa thi ni kumanu, ni kupigwa mateke usiku, watu wamenyongwa.
Chini ya mguu umetokana.
Sasa ni mateke, maana amefanya nini?
Amenyoa.
Amenyongwa.
Riu ukoraga kuguru kuu gwa thutha ni kureka atia?
Unapata ule mguu umelegea.
Na nowe ũtharĩtie.
Na yeye ndiye amelegeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Maana mtu amekaa vizuri mahali popote akitembea, hata majini yakimuona
Yes. Amen.
Oh yes.
Yes.
yanatoroka.
Amen.
Amen.
Yanaambia hata watoto wao, msidhubutu karibia mahali fulani,
Yes. Kugusa fulani. Mm.
Hallelujah.
maana hapo ni moto.
Yes.
Wacha nione leo tuko na mioto mingapi? Mioto mingapi kwa nyumba ya Mungu? Oi Ngai, mwaki huyo ni wangu. Unajua mimi niko na uwezo wa kutazama mtu hivi nione moto.
Mm-hmm.
Rĩu angĩ ndĩrona ndogo ĩhana ya mataĩri, ya matangari.
Wengine naona wakiwa ni kana kwamba wana moshi ya matambara.
Ani wale hata ukimwambia aombe anasema Baba mbinguni, nakushukuru kwa siku ya leo. Nilale salama. Hata wengine wanaambia Mungu good night. Halo?
Hello.
Sasa maombi yake ni gani? Ni kama kakaa kamoto kaliambiwa na hakakutoa moto. Wengi wako hivyo. Mwaki uhoyagwo kuria kwĩ ndogo.
Amen.
Yes.
Wengi hata ukiwaona hata moshi hawana. In fact, moto ulizima na ukanyeshewa na ukakojolewa na ng'ombe. Kuna na sasa ibada ya leo ako ndani. Sema amen.
Amen.
Alafu akiona nyau anamwambia fire ya fire itoke wapi?
Yes.
Hauna. Hauna. Ndiposa unaifukuza kwa duka, unaipata kwa nyumba. Umeifukuza kwa? Unapata nayo wapi?
Kwa kiti.
Ene kwere. Na kwetia muno aleta nginya gitoero.
Amekula mpaka kitoweo.
Sasa paka unasema hii mapaka ni sijui ni majini ya landlord, na hata landlord labda ni pastor. Na ugani we mwene ke?
Mwenye paka.
Majini.
Unasema yeye ndio mwenye paka.
Hakuna kitu kibaya kama mtu kudhania amerogwa.
Anajishuku kila wakati.
Ugae meni.
Amen.
Amina.
Kimuuliza na kuambiaga iko ndege inanifuataga. Nikiingia bathroom ikaraga hau ĩnjetereire.
Ati nakaa pale ikiningoja.
Ngĩthiĩ wĩra sasa.
Kienda kazini.
Kwani huyo ndege ni yatima? Si hata yako na aina wengine wa ndege wanafanana.
Amen.
Yes.
Na sasa ukipatana na mwingine wewe unadhania ni yule Sema amina.
yule tu. Amen.
Amina.
Kodolea mwenzako macho mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Kuwa mtu wa kukaribisha watu.
Kuwa mtu wa kukaribisha watu.
Maana wengine walikaribisha malaika pasipo
ya
kujua.
Rekia John tuthie Gĩkũyũ gwaca. Aha.
Ibuku rĩa Ahibirania mũrango wa 13 mũhari wake nĩ wa kerĩ.
Aha. Yes.
Mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ ũndũ andũ amwe tondũ wa gwĩka ũguo mananyita araika ũgeni matekũmenya.
Aha. Mananyita araika matagwĩka atĩa?
ũgeni
Pasipo na kujua.
Sasa tumeanza pale kwa ishara saba.
Yes.
Kitabu ni Zaburi 18 mstari wa 10. Zaburi 18 mstari wa 10. Na sasa hapa uwe makini sana.
Yes.
Maana mimi sijakufundisha na sikuja hapa nikufundishe. Ati sasa kila upepo ikikuja unawaambia watu tulieni, tulieni. Naona malaika anashuka. Ndio huyo malaika wa Bwana. Sema amen. Akienda nyumbani kwao upepo uwe mwingi naambia mama tulia, tulia. Ndio huyo malaika. Malaika anajua nimefika Nyeri. Aha.
Kitabu ni cha Zaburi 14 kuanzia mstari wa 10.
Aha.
Inasema alipanda juu ya kerubi akaruka.
Alipanda juu ya kerubi akaruka.
Akapaa juu.
Akapaa juu
kwa bawa za upepo.
Kwa mabawa Za upepo.
za upepo. 11.
Aha.
Alifanya giza kuwa kitu chake.
Aha. Anzia tena.
Inasema mstari wa 10.
Aha.
Alipanda juu ya kerubi.
Aha.
Akaruka, akapaa juu kwa bawa.
Akapaa juu kwa bawa Za upepo.
za upepo.
Fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wanaandika sasa, unitazame vizuri. Wakati mwingine unaweza kuwa mahali, unaweza kuwa ndani ya kanisa, unaweza kuwa ndani ya ofisi. Sema amina.
Amen.
Lakini wakati mwingine unasikia kuna upepo, yani kuna kaupepo kashapu sana. Sema amina. Kaupepo kengine kanakuja. Ukienda pale nyuma hakako, ukienda kwa mlango hakako, lakini pale ulipo kuna ukuta wa upako, ukuta wa neema, upepo wa malaika.
Amen.
Je, utautambua namna gani ni upepo wa mabawa ya malaika?
Yes.
Nitazame, utatambua namna gani Sema amina.
Amen.
Utakapokuwa ndani ya maombi ama umeomba vizuri, moyo wako ni msafi, wakati mwingine utasikia upepo wa mabawa ya malaika, ya kerubi, ya serafi.
Yes. Yes. Amen. Oh yes. Yes.
Na kale ka upepo kakikuja, ni kazuri sana, ni kabaridi sana.
Amen. Yes.
Alafu kanakuja na nguvu zake, kanapo kupiga unasikia sita kwa gunyere sita kwa
Hisia.
kuna ile kitu mtu anasikiaga kwa mwili, nywele yote inafanya nini?
Msisimuko.
Halo.
Hallelujah.
Na ndani ya hiyo, ndani ya huo upepo, kuna neema na nguvu ya Mungu.
Yes.
Sema amina.
Oh yes. Amen.
Tunaweza tukawa tuko hapa kwa madhabahu, tusikie upande huu wote umejaa upepo.
Yes. Msisimuko.
Pepo.
Amen.
Upepo.
Amen.
Yaani mahali popote kana kugusa unasikia kanaingia.
Yes.
Kabaridi tu kazuri.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na nimekuambia kule nyuma hakuko.
Yes.
Na mimi sijakuambia ni upepo kama upepo wa kawaida.
Oh yes.
Unaweza kuwa umefunga nyumba, hakuna mahali upepo unaweza ukaingilia, lakini ukiwa umeketi tu kwa kitanda, kuna aina ya upepo unafanya nini?
Amen. Oh yes. Amen. Umeingia.
Inakuja. Kumbe kuna malaika ameshuka, kumbe kuna kerubi.
Yes.
Ni wakati anainua mabawa ya kwake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina. Akishuka kama leo hapa tusikie kuna upepo.
Yes. Yes.
Utapata nitaita watu wote wakuja wasimame hapa, na kila mtu akisimama ndiramuhe ũhoro wake wothe,
Yes. Nampa neno lake lote.
maana sio upepo, ndani yake kunaye malaika wa Mungu.
Oh yes.
Oh yes.
Nduthome rĩngĩ John.
Alipanda juu ya kerubi, akaruka, akapaa juu kwa bawa za upepo.
Mabawa
Za upepo.
Za upepo.
Mabawa Mabawa za upepo.
Za upepo.
Yaani tu mahali umesimama tu, unasikia mahali umesimama alafu huu upepo haukai mahali pamoja.
Amen. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kusema haukai pamoja sio kusema ati unatoka hapa uende kule.
Yes. Mm-hmm.
Unaweza ukausikia pande hii, usikie pande hii, usikie pande hii.
Yes. Mm.
Maana malaika akipiga mabawa yake, malaika anazunguka.
Oh yes. Amen.
Malaika anafanya nini? Na wale wanatambua kuna uwepo umeshuka,
Anazunguka.
Ndio.
hata wakiwa wanaugua kwenye magonjwa makali wanapona.
Amina. Oh yes.
Wanapona.
Amen.
Maana ndani ya ile upepo. Sema amen. Utakapokuwa tu unatembea kwa barabara, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikie ai, hapa nimesimama sio kama hapa. Hapa sio kama hapa.
Tofauti. Oh yes.
Simama hapo.
Amen.
Immediately connect.
Oh yes.
Yes.
Bluetooth yako na ya malaika.
Oh yes.
Connect.
Amen.
Yes.
Alafu iko kitu nitakufundisha.
Oh yes.
Oh my God.
Usikwame kwa upepo.
Yes.
Sema amen.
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 Maana malaika akishuka
Yes.
na umuone, kama haujajua ujumbe wake
Amen.
Oh yes.
ni kazi ya bure. Kama haujajua kile kimemuleta ni kazi ya bure.
Yes.
Nipe macho nikupe mfano.
Oh yes.
Akiwa amejificha kwa mlima, maandiko inasema akasikia mugurumo mkubwa.
Kubwa. Yes.
Mugurumo. Elia akasema, Gai, ndio huyo baba anakuja.
Mm.
Lakini Mungu hakukua ndani ya hiyo mgurumo.
Yes. Katika guru.
Akasikia radi mbali inapiga, anasema Jehova Gai.
Yes.
Lakini Mungu hakukua ndani yake.
Hakuwepo. Yes.
Mwisho maandiko inasema akasikia upepo mkali.
Yes.
Akasema ni hĩndĩ ya roka. Na Mungu hakukua.
Hakuwepo.
Lakini tuelewane hivi, wakati mgurumo ulikuja, sema amen.
Yes. Amen.
Mgurumo ulitangulia mbele ya Mungu, Mungu alikuwa nyuma.
Mm-hmm.
Wakati upepo unashuka, unashuka utengeneze njia, maana Simba wa Yuda ni wakati anapita.
Yes. Amen. Yes.
Wakati alisikia kukiwa na upepo mkali.
Yes. Yes.
Halo?
Hello.
Jehova alikuwa nyuma.
Oh yes.
Amesikia mgurumo, Amesikia radi, amesikia upepo.
Mm-hmm. Oh yes.
Aha.
Mwishowe alimusikia kwa sauti nyororo sana.
Oh yes. Nyororo sana.
Jehova akimuuliza,
Oh yes.
Unafanya nini hapa?
Elia, Elia, najaribu kusema nini?
Oh yes.
Hata nikikufundisha nikuambia nakuja kwa upepo, kama hautataka kujua ni kitu kigani ameleta,
Oh yes.
Yes.
ni kazi ya bure. Umuhimu ni sauti yake iliyo ndani ya upepo.
Oh yes. Yeah.
Kando ya kukua amekuja na mabawa, mwisho atasema na wewe nini?
Yes. Amen.
Egukwira atia?
Atakwambia nini?
Kiria kia bata ti rũhuho,
Kile cha muhimu si upepo.
nĩ kiugo kĩrĩa egũtiga arekia, nĩ kiugo kĩrĩa ekwaria.
Ni ile neno atakuachia. Neno atakalolizungumza.
Hasha.
Oh Jesus.
Sema amen.
Amen.
Shida ya Wakristiano,
Aha.
Yes.
anajua kuongea Kiingereza lakini haongei na Mwingereza.
Yes.
Acha nirudie.
Yes.
Shida ya Wakristiano, Kiingereza anajua lakini haongei na nani?
Na Mwingereza.
Waingereza.
Anajua kuongea Kizungu lakini haongei na mzungu.
Na mzungu.
Kuna watu wanajua lugha za malaika lakini hawaongei na malaika.
Yes. Na malaika.
Kuna watu wanajua lugha za mbinguni lakini hawakwendi mbinguni.
Yes.
Oh yes.
Mimi sitaki ujue Kiingereza.
Oh yes.
Mimi nataka ujuane na mwenye Kiingereza.
Mwenye Kiingereza.
Mimi sitaki ujue tu kuongea Kizungu.
Oh yes.
Nataka ujuane na mzungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini shida watu wengi ni kupita shortcut.
Yes.
Sasa nilipoza nimekuambia kwamba sasa wengi utawapata ya kwamba kazi yao ni kusikiliza upepo.
Yes. Oh yes.
Hata ataenda mahali pengine fellowship. Na labda upepo unapita tu.
Yes.
Ukitokea kaskazini. Ambia watu ni wakati wa kutulia. Iko kerubi wawili wametumwa. Kwani nyinyi hamusikii? Hamusikii upepo umeongezeka? Sema amina.
Amen.
Upepo hata ukiwa mwingi na ndani ya upepo kukosekana sauti.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema alipobatizwa.
Yes.
Alipobatizwa jiwa akatoka.
Oh yes.
Mahali popote akapaa.
Yes.
Juu ya mabega yake.
Amen.
Na sauti ikasema.
Ikasikika.
Roho wa Mungu alishuka.
Yes.
Jiwa alipaa.
Kama Roho Mtakatifu.
Lakini edo thikiririe.
Yes.
Alipobatizwa, Roho Mtakatifu alishuka.
Yes. Oh yes.
Alifanya nini? Alafu akapaa kwake na ishara ya jiwa.
Yes.
Mwisho maandiko inasema kukawa na sauti.
Yes.
Amen.
Mugambo ugire atia uyu niwe mũrũ wakwa ũrĩa nyenda mũno, mwendagei na mumuiguage.
Huyu ndiye mwanangu ninayempenda sana, mumupende na mumusikilize.
Kama roho angeshuka, kama jiwa angeshuka, na kusipatikane sauti,
Yes. Yes. Oh yes. Ni bure.
Ni bure.
Wangejua namna gani ni mwana wa Mungu? Sema amina.
Amen.
Sasa wengi wakisikia upepo, badala wa connect na huyo malaika ameshuka, kazi yao wanaondoka hapo kabla sauti haijawafikia. Ndiposa tuko na watu wengi sana hawajaiva. Hawajafanya nini?
Hawajaiva.
Hawajaiva kiroho. Yeye alisikia mgurumo, aliamini mgurumo sana kuliko mwenye
mgurumo.
Na msisahau, Sasa maandiko ilituambia anayeabudu malaika ni kama mwenda wazimu.
Yes. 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 Kabisa.
Anayeomba malaika.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sasa ona mtu ameojeshwa kidogo ufalme wa Mungu. Kuojeshwa tu. Kuojeshwa tu. Lakini sasa hatulali juu yake kuojeshwa. Aliona tu sehemu kidogo ya malaika. Lakini sasa hatukai kwa amani. Akituambia amemuona Bwana. Amemuona nani? Bwana. Mama Gikuyu.
Ibuku-inĩ rĩa Thaburi mũrango wa 18 mũhari wake nĩ wa 10. Athire akuĩtwo nĩ kerubi akĩũmbũka.
Ũyũ nĩ mũraika athire akuĩtwo nũ?
Nĩ kerubi.
Nĩ kerubi. Kerubi no ni mmoja wa wale malaika wenye mabawa.
Yes.
Aha.
Athire akuĩtwo nĩ kerubi akĩũmbũka akĩambata na igũrũ na mathagu ma rũhuho.
Aha. Aha. Na mathagu Sema amen.
Ma rũhuho.
Amen.
Si Mungu akusaidie kutambua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mmoja umeketi tu ndani ya kazi yako, kwa ofisi yako, unasikia kuna upepo umeshuka.
Yes.
Na nimekuambia kale ka upepo ni kazuri, ni kabaridi kazuri jameni. Haya, ya, ya, ya. Ni kazuri, unasikia wow. Hata kama ulikuwa umechoka unasikia ni kama mwili wote umerelax.
Yes.
Halafu unasikia tena upepo unakupiga na mbele. Halafu tena unasikia ni kama umeletewa fan wakati wa jua.
Yes.
Kumbe ni malaika wa Bwana. Malaika Na tumesema basi ukiwa umeomba vizuri anaweza akakutembelea.
wa Bwana.
Ukiwa hauna maombi ya kutosha, wewe usitarajie malaika.
Yes.
Wewe tarajia kenyonyo. Kodole macho mwambie tarajia kenyonyo. Maana kama una maombi ya kutosha, malaika anatoka wapi? Sema amina. Tumesema ishara ya kwanza ni, nisikia wale tuko pamoja. Ishara ya kwanza tumesema ni Upepo.
upepo.
Ishara ya kwanza Ni upepo.
Upepo.
Na huu upepo unaweza ukakuja hata ukiwa umelala. Saa 6 ya usiku, saa 8 ya usiku, usikie nyumba yako imejaa upepo. Na madirisha na milango umefunga, imejaa upepo. Kumbe kuna malaika mmoja jina lake kerubi ama serafi, ni wakati anapita. Luka 2 mstari wa 9. Luka 2. Tuanzie na Ufunuo 7 kuanzia 1. Ufunuo 7, Ufunuo 7 kuanzia 1. Unajua kwa nini Roho wa Mungu anataka atutoe kwa utumwa tulio ndani yake?
Yes.
Sema amina.
Amen.
Maana wale ndafundisha haya mafundisho, kuna uwezekano kuanzia leo watatembelewa na malaika.
Yes. Yes. Amen.
Malaika wa Bwana atatembea.
Yes.
Hivyo jua dalili.
Amen.
Jua sign za kutembelewa
Oh yes.
na malaika.
Na malaika.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Ukiwa kwa nyumba usikie upepo umeongezeka.
Yes.
Igiza mwenzako mwambie connect.
Connect.
Mwambie connect.
Connect.
Na immediately anza kuomba.
Yes.
Samueli alipoitwa mara ya tatu alifundishwa akasema, nena nami mtumishi wako Anasikia.
Anasikia. Yes.
Nena nami Mtumishi anasikia.
mtumishi wako anasikia.
Wakati mwingine malaika analeta baraka na ushindi mkubwa kwako.
Oh yes.
Lakini haumuoni. Na hata wewe hata sio kumuona, hata kutabua ameshuka.
Yes.
Hautabui.
Hautambui.
Kama bado ulikuwa unachange mtoto diaper, Unaendelea kuchange diaper.
Endelea.
Ni kama hakuna kitu kimefanyika. Turathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Hapo ndio anasema basi
Yes.
ndege wa angani wanajua masaa ya kurudi nyumbani.
Yes. Kurudi nyumbani.
Lakini watu wangu wa kubafu hawajui wakati wa kutoka na wa kurudi. Ndiposa utapata 6.
Yes.
Kuna ndege wanasema gege. Gege. Tukiwa tumefuatana kama 100.
Yes.
Wanajua masaa
ya kwenda nyumbani.
Lakini Mungu anasema kwamba lakini watu wangu wakitoka hawajui saa ya kurudi, hawajui. Lakini tai na ndege wengine wanajua saa Ya kurudi.
kurudi.
Sasa wewe haujui system ya mbinguni. Haujui malaika amekutembelea. Sema amina.
Amen.
Aha.
Inasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Baada ya hili, nikaona malaika wanne wakiwa wamesimama katika pembe nne za dunia, wakizuia hizo pepo nne za dunia, ili kwamba pasiwe na upepo.
Yes.
Pasiwe Pasiwe
na upepo.
Na upepo.
Na upepo.
Utakaovuma juu ya nchi au juu ya bahari au juu ya mti wowote. Mstari ni wa pili. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu aliye
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio mũrango nĩ wa 7 mũhari nĩ wa 2.
Kodole mwenzako macho, muulize wewe ni wa mbinguni ama wewe ni wa jehanamu?
Wewe ni wa mbinguni ama wewe ni wa jehanamu?
Wacha nione wale wanasema wao ni wasafiri wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Wasafiri wa mbinguni, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi tujue system za wapi?
Za
mbinguni.
Za mbinguni, system za Za mbinguni.
mbinguni.
Alafu usije ukasahau.
Yes.
Kila nchi na passport yake.
Oh yes.
Kila nchi
na passport yake.
Sasa kuanzia leo usifanane na wana wa ulimwengu.
Yes.
Usifanane na wana wa ulimwengu. Haiwezi kuwa wana wa ulimwengu wao wanatabua kurogwa na wewe bado uko kwa hiyo system ya kutabua kurogwa. Sema amina.
Amina.
Yaani wale wako na certificate ya hapa duniani, wale kadi yao sio ya mbinguni. Na mko kwa system moja. Ndakwira o bũrũri nĩ ũrĩkĩ?
Kila nchi ina passport yake.
Halo? Sasa kuanzia leo kuna kitu nataka kifanyike.
Yes.
Wakati mwingine ukiwa umesimama, upepo ukiongezeka, wengine wakisema ni mapepo, wewe unasema hapana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana ameshuka.
Yes.
Wengine wakitetemeka wakisema shindwe, wewe unaabudu Bwana.
Oh yes.
Maana malaika wa Mungu Ameshuka.
ameshuka. Oh yes.
Usifanane na wana wa ulimwengu.
Oh yes.
Wengine wakisema no, wewe sema yes. Sema amina nzuri.
Amen.
Wengine wakichukua chumvi na majani na maji ya upako wakipiga malaika, wakisema shindwe, na wewe ni wakati unawaambia na hisi kuna mambo yamebadilika.
Yes. Yes. Hey. Yes. Yes.
Malaika Gabrieli ni kama tayari ameshuka. Piga kelele.
The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana maandiko inasema Yoshua akaona shujaa moja amesimama.
Yes. Oh yes.
Watu wakaanza kutetemeka. Wakisema sasa hapa ni kukatakatwa.
Kweli.
Yoshua akamuuliza, wewe komando, uko upande mgani? Malaika akamwambia, mimi si yuko upande wa maadui.
Oh yes.
Na si yuko upande wenyu.
Oh yes.
Niko upande wa Jehova.
Amina.
Yoshua akasema basi, ona ndirenda maundu maingĩ.
Yes.
Kama uko upande wa Jehova, hata sisi tuko upande wa Jehova. Kumbe Bwana alituma malaika alipomwambia Joshua, usifadhaike, maana nimekupatia mji kwa mikono yako.
Amen. Oh yes.
Halo?
Halo.
Sasa kila wakati unashindwa.
Kabisa.
Maana malaika wa kukupigania akishuka, wewe unamweka mix pamoja na adui.
Unamfukuza.
Wote unawaambia shindwe.
Waende na mizigo yao.
Alafu ni wewe unasahau.
Yes.
Kumbe ulikuwa umeambia Bwana akutumie malaika. Sema amen.
Amina.
Kuna wengine ni wakati anaenda interview, anaiba iba gekinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa, ĩ mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru
Ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire.
Nĩndakũhoya
ũrekie mũraika
ĩngĩkinya kũu
ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru.
Sikia. Nĩndakũhoya ũrekie
mũraika
ĩkinya kũu
ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru.
Aliomba na akaambia Mungu atume malaika.
Amen. Amina.
Lakini hakuna mahali mliandikiana na Mungu atatuma malaika.
Yes.
Na mfano gani? Alafu tena akikuja kwa upepo, nasema ndio hiyo masaitani ya tata yangu. Aki na vile alisema hatutawahi ona mazuri, ni ukweli. Nilifika tu kwa kiti ya reception kugojea tu upepo mkubwa ukakuja. Na nilijua tu ni yule tata yangu atakagi ni faulu. Naombi ulikuwa umesema nini? Nĩndakũhoya ũrekie mũraika
Ĩkinya kũ ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru.
Wakati mwingine ulikuwa unaenda interview, ukapatana na mtu akiwa amevaa vizuri.
Yes.
Alitaka umwelekeze kwa njia, akakwambia, "Hi madam." Sasa wewe kwa haraka zako za interview hata haukusalimika, na ni yule malaika uliotamani Mungu amtume. Sasa malaika anabaki hivi, maana alitumwa kama vile maandiko inasema, natuma malaika akwende mbele zenyu na atakufikisha mahali nilipokuandalia.
Yes.
Sasa watu wengi kwa nini hawajafika? Wameandaliwa ndio, wangekuwa mbali, lakini malaika wa kuwafikisha walimkemea. Walimkemea. Na ndiposa unaona kwa sababu ya malaika kufukuzwa sana, malaika katika system yote ya mbinguni wamebakisha saini moja tu ya kunena na mwanadamu, ndoto.
Aha.
Ndoto peke yake ndio wamebakisha. Maana hizi zingine zote wamekemewa kama shetani, wamefukuzwa kama shetani. Sema amina.
Amina.
Lakini sasa sikia, katika system ya kiroho ndoto ni ya mtoto wa Sunday school.
Aha.
Ndoto hiyo ni sign ya mtoto wa Sunday school. Hivyo utakapoona baba, utakapoona hata waleo wewe uhudumiwa na ndoto, jua bado kwa kiroho uko Sunday school.
Yes. Mm-hmm.
Maana watu wamekomaa kwa kiroho, hata akiwa kwa barabara anaweza
Hallelujah.
Atahudumiwa tu.
akapatana
Yes.
Na malaika.
na malaika wa Bwana.
Oh yes.
Mm-hmm.
Nitakufundisha. Sema amen.
Amina.
Upate ya kwamba unataka kuingia kwenye gari, hata ukiwa kwa bafu, moyo wako uko na ugumu wa hiyo safari unaenda. Hiyo nitakuambia ni point namba ngapi?
Yes.
Moyo wako unakuambia hapana, hiyo safari cancel. Moyo unakataa. Moyo unakuwa na ugumu hata jameni. Ona ũgĩthiĩ gwĩkĩra kamithi unasikia moyo ni mgumu.
Ni mzito.
Kumbe ni roho wa Mungu anakukataza.
Yes.
Malaika ametumwa kuzuilia, lakini watu wengine kwa kutokujua.
Yes.
Aha.
Hata malaika akiwa amewazuilia, walipita na yeye.
Yes.
Halo?
Hello.
Sasa muulize, tangu aende ile date na alikuwa na ugumu nayo, mambo mangapi amempata?
Mm-hmm.
Ya kundora niwe ndiroria. Hiyo date ulienda ya black coffee. Hata kwanza ulisema ni white coffee. White coffee. Sema amen. Na worio kurianiria nakio kiuga hamburger. Sasa angalia ulipopigana na malaika wa Mungu kwa hiyo safari, mambo mangapi yamekupata?
Aha.
Nikitaka kila mtu sasa nitazame. Mimi nataka tuwe machua kwa kiroho.
Amen.
Tugrow kiroho.
Amen.
Tukue kiroho.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Tusiwe kama watoto waliokoka jana, ati kazi yetu ni kuhudumiwa na ndoto.
Yes. Yes.
Yaani nataka tufike kiwango malaika anaweza akakutokea na akuambie majina yake.
Hallelujah. Hallelujah.
Halo?
Hello.
Ai.
Hallelujah.
Si Yakobo alikataa na mguu?
Oh yes.
Yakobo? Si alikataa nayo? Nitazame. Ibrahimu ili aone hawa malaika, alikuwa na hii macho mawili ama alikuwa na magogos? Miwani alikuwa nayo?
Macho mawili.
Macho ya roho.
Sema amina.
Amina.
Yakobo ili apatane na mtu usiku, mtu anakwenda zake.
Yes.
Yakobo aseme huyu sio mtu wa kawaida, akamate.
Yes.
Simama dada.
Mm-hmm.
Alikuwa amevaa macho ine kama huyu?
Hapana.
Hana.
Alafu anapandisha hivi hivi usiku. Emu imagine ni usiku. We, imagine ni usiku na Yakobo ametabua ni malaika.
Yes. Oh yes.
Sasa wewe mchana hata kukipabazuka hautabui. Hautabui. Alafu tukikuuliza unasema ndakenire rĩrĩa maji nĩ tũthiĩ nĩ tũthiĩ nĩ tũthiĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tagũthagũtha ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wega ũkũre we.
Nĩ wega ũkũre we.
Wega ũkũre.
Ndũmũgũthagũthe mwĩre nĩ wega ũkũre na wĩtĩkĩre gũkinyũkia.
Nĩ wega ũkũre. Wĩtĩkĩre gũkinyũkia.
Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Ibuku rĩa Kũguũrĩrio mũrango wa 7 mũhari wake nĩ wa mbere.
Aha. Aha.
Thutha wa ũguo ngĩona araika ana marũgamĩte ituri-inĩ iria inya cia thĩ.
Aha. Mimi kuna mahali nataka tufike, chairman.
Aha.
Mahali nataka tufike.
Oh yes.
Unaweza enda mahali upata watu wakipigana. Uambie Baba wa mbinguni, hawa watauana.
Yeah.
Ninakuomba Jehova, nikipata kibali mbele zako, tuma malaika Zakaria, malaika wa amani.
Yes. Oh yes.
Ukiwa tu pale, maombi yanajibiwa direct. Unasikia upepo umeshuka.
Oh yes.
Na wale watu walikuwa wamechukuliana mapanga, wanahagiana, vita na chuki inafika mwisho.
Yes. Inaisha. Oh yes.
Sema amina. Lakini wewe kazi yako ni kusema ya kwamba Mungu ushuke na usitumane. Sikia, ati Ngai oke na ndugeke atia. Na hata alipotumana haukujua ametumana. Tuthie.
Thutha wa ũguo ngĩona araika ana marũgamĩte ituri-inĩ iria inya cia thĩ, marigĩrĩirie huho iria inya,
Aha. Aha. Kireria. Araika marigĩrĩirie kĩ?
huho iria inya cia thĩ.
Kuna kitu nataka hapa uelewe.
Yes.
Mbeleni tumeambiwa malaika akapaa kwa mabawa ya kerubi, akapaa mbinguni kwa upepo.
Amen. Yes. Amen. Mm. Oh yes.
Huo ulikuwa upepo wa nani?
Wa mabawa
We, huo ni upepo mgani? Ni wa Mungu ama ni wa shetani?
wa Mungu.
Mungu.
Hapa sasa tena tunasikia upepo wa shetani. Soma.
Thutha wa ũguo ngĩona araika ana marũgamĩte ituri-inĩ iria inya cia thĩ, marigĩrĩirie huho iria inya, huho.
Aha. Aha. Sikia, wanazuilia nini? Wanazuilia pepo nne.
Pepo. Yes.
Sema amina.
Amen.
Hizi pepo zilikuwa zinatoka wapi? Zilikuwa pepo za kuangamiza, zilikuwa pepo za kuua.
Yes.
Kumbe sio kila pepo ama sio kila upepo unatoka kwa Mungu.
Yes. Unatoka kwa Mungu. Oh yes.
Halo?
Halo.
Na hapo ndio nilikuambia kwamba usijichanganye.
Yes.
Ati haujaomba lakini umesikia upepo unasema ndio huyo. Ndio huyo malaika Katerina. Unamwambia fanya mambo yake. Na wakati huo sema amen. Ni yule jini mkubwa wa Kayole. Wewe gutiri itũra rĩtarĩ ngoma yayo.
Hakuna mji usiyekuwa na pepo yake.
Malaika anapaa mbinguni kwa upepo wa malaika.
Yes. Oh yes.
Na sasa hapa wamezuilia tena upepo wa nini?
Ya kona nne.
Upepo wa kuangamiza, upepo wa kuua.
Yes.
Hivyo basi utatabua namna gani ya kwamba huu upepo ni upepo wa Mungu?
Oh yes. Wa Mungu. Oh yes.
Hata sasa Nairobi watu wanalia kwa sababu ya watu kubebwa na mafuriko.
Yes.
Sasa niulize hivi,
Aha.
hiyo mafuriko ni ya Mungu? Hiyo imeua watu wengi?
Hapana.
Nani amekuambia ni hapana? Unajuaje kama yale mafuriko yalikuwa ya Mungu? Sema amina.
Amen.
Acha nikupe swali la kukuchanganya akili.
Yes.
Maandiko inasema yule joka, yule joka alipoona mwanamke amenyakuliwa
Mm-hmm. Yes.
Oh yes.
alikasirika.
Yes.
Maandiko inasema alitema maji, dunia ikajaa mafuriko.
Yes. Cha Yes.
Basi mbinguni kukapatikana mambo makubwa, mwanamke akiwa na mimba, naye joka anagojea azae mtoto wa mkule.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Mtoto alipozaliwa akachukuliwa na Mikaeli akawekwa mahali sawa.
Oh yes.
Yule joka akasema kwa hasira, basi hata sio mwanamke peke yake nitaua.
Mm-hmm. Mm. Taua mpaka
Nitaua watu wote wa hii area, nitawaua na mafuriko. Maandiko inasema kwamba yule joka alipoona yule mwanamke amechukuliwa, alitapika maji.
moto.
Yaani dunia kukajaa mafuriko.
Mafuriko.
Yale mafuriko yalikuwa ya nini? Ya kubeba yule mwanamke. Wakati rugano-inĩ rwake kwandĩkwo atĩrĩrĩ, torĩa kũrathomwo kũrĩ andũ aingĩ.
Yes.
Mũtigaire, thikĩrĩria, mũtigaire nĩ arendetwo nĩ Ngai, no kũrĩ mweri cigana ũna nĩ kwaurire mbura na alibebwa na mafuriko.
Alikuwa anapendwa. Kulinyesha mvua na mafuriko.
Na nilikuambia hivi na nitakufundisha, kabla shetani afanye kitu, Lazima atafute kitu ya kujificha nayo.
Ya kujificha nayo.
Sema amina.
Amen.
Akitaka kuua mtu
Yes.
analetaga malaria. Lakini sio malaria itaua huyo mtu, ni shetani.
Hapana.
Lakini watu wote wakiuliza wanasema kwamba no ni arathĩnagio nĩ malaria.
Alikuwa na malaria.
No, lakini sio malaria imemuua, ni shetani. Sasa alipotema maji, yule joka alipotema maji, hiyo area yote kukawa na mafuriko.
Yes.
Kama ile mliona Girogoni, mafuriko inabeba mpaka gari. Sasa hiyo mafuriko ya wakati huo, si watu bado walisema ni Mungu amebeba watu na maji?
Oh yes.
Lakini ukweli sio Mungu. Kumbe shetani anaweza akaleta mafuriko.
Oh yes.
Kumbe shetani anaweza akaua watu na mafuriko.
Oh yes.
Watu wapige kelele waseme ni mbura ĩrĩa Ngai arekire atĩa?
Ni mvua
Alauririe.
No waria Ngai ekuga ĩhĩ, niĩ ndĩrauririe mbura ya thayũ.
ambayo Mungu alinyesha. Ilinyesha mvua ya amani.
Halo?
Halo.
Mbura yake?
Ya thayũ.
Mvua ya amani.
Ukitembea Dandora kuna watu wako na tabia mbaya.
Yes.
Kukinyesha mvua kidogo, maji yaanze kutembea, wanafungulia sewage.
Yes. Kabisa.
Sasa watu hawatajua ni sewage, wanafikiria ni ile maji ya mvua inafunguliwa. Sasa ile maji imechanganyika na nini?
Na sewage.
Sewage.
Sasa hivyo ndivyo Mungu akiachilia mvua kidogo, shetani si anataka kuua watu.
Yes.
Oh yes.
Na yeye anaambia malaika wake ni wakati wa kuachilia mafuriko.
Wakuangamiza.
Nani alikwambia hiyo maji yote ilitoka mbinguni? Hiyo maji ilibeba mpaka magari. Alafu niulize hivi, Nairobi imewahi badilika?
Hapana.
Si bado ni ile Nairobi?
Yes.
Jambo kama hilo limewahi fanyika?
Hapana.
Mutijoke limewahi fanyika? Na hiyo ilikuwa inanyesha mbele. Na ile ilinyesha juzi, mito zote zikajaa. Magari hazikufanya nini?
Zikubebwa.
Otherwise watu wa Nairobi na maeneo yake watubu dhambi, wamrejee Bwana. Sema amina. Luka 2 mstari wa 9.
Inasema, ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea.
Sasa hii ni ishara ya pili.
Yes.
Ishara ya pili. Malaika wakati mwingine ushuka kwa mwanga, katikati ya mwanga. Aha.
Ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea, nao utukufu wa Bwana ukawang'aria kote kote, wakaingiwa na hofu.
Na hofu.
Tuthie Gikuyu.
Mũraika wa Mwathani akĩmoimĩrĩra, naguo riri wa Ngai ũkĩmatherera mĩena yothe, nao magĩtigĩra mũno. 10.
Haya, thoma rĩngĩ Gĩthweri.
Inasema Luka 2:9, ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea, nao utukufu wa Bwana.
Ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea. Sikia, utukufu wa Bwana. Utukufu ulikuja kwa njia gani? Ulikuja kama mwanga.
Yes.
Ishara ya pili ya kutokewa na malaika. Nitazame. Unaweza ukawa ndani ya nyumba, ndani ya maombi, ghafla.
Yes.
Ghafla kukawa na mwanga mkubwa kuliko mwanga wa stima. Nataka nifundishe watu tunaelewana.
Yes.
Mwanga. Mwanga mkubwa.
Oh yes.
Unaweza ukawa kwako.
Yes.
Na hii sio mara ya kwanza na sio mara ya pili na ya tatu.
Yes.
Malaika wa Mungu amewahi nitokea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ya pili ya kutokewa na malaika.
Yes.
Tikiza mwenzako mwambie ni mwanga.
Ni mwanga.
Ni mwanga.
Mwambie ni mwanga.
Ni mwanga.
Ni mwanga.
Mwanga kupita mwanga wa kawaida.
Yes. Amen.
Utakapokuwa mahali umepiga magoti, alafu uone kidogo tu pa, mwanga umeshuka.
Yes. Yes.
Jua malaika wa Bwana ameshuka. Na wengine watakuwa wamezima stima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waone nini?
Mwanga.
Na kuna malaika huwa anashuka, saa yake imejaa taa. Amũrĩkithia rũthingo. Ũtheri ũrĩa ũihũraga nyũmba
Mwangaza unaojaa katika nyumba.
inalingana sasa hapo na level.
Yes.
Level yako ya kiroho.
Amen.
Kuna wengine wataona mwangaza pa na iondoke.
Na kuna wengine wataiona, tunawaona ni ukweli imejaa.
Yes.
Na kuna wengine wataona huyo malaika. Na kuna wengine refa yao wanaweza wakaongea na malaika.
Yes.
Tikiza mwenzako muulize refa yako ni gani?
Level yako ni ipi?
Muulize tena, muulize refa yako ni gani?
Level yako ni gani?
Sasa tuko na watu ako peke yake kwa nyumba. Alafu anasikia ama anaona mwanga umeshuka pa.
Yes.
Yeye anasema shindwa, anatafuta Biblia, karibu atafute nyanya yake. Ashikanize zote. Sasa tazama akitembea kwa nyumba akisema mapepo yote na majini niliwaambia hamutaniweza. Ni nani huyu anaondoa? Si unijibu, nani huyu anaondoa?
Malaika.
Anaondoa malaika. Rekia. Aha.
Ibuku nĩ rĩa Luka mũrango wa 2 mũhari wa 9.
Aha. Aha.
Mũraika wa Mwathani akĩmoimĩrĩra.
Mũraika wa Mwathani akĩmaumĩrĩra.
Naguo riri wa Ngai ũkĩmatherera.
Sema amina.
Amen.
Inua mikono yako nikuombee.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu. Hawa wameinua mikono yao. Wako tayari kutokewa. Kutokewa na malaika wako. Malaika anayeshuka na upepo akawatoka.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nani yuko tayari kutokewa na malaika?
Amen.
Nani yuko tayari kupatana na mwanga?
Amen.
Mwanga wa malaika.
Oh yes.
Na huyo malaika akakutokee. Na unaona wale watu nafundisha leo?
Amen.
Kuna uwezekano hakutapabazuka. Uguo ni wega.
Ni vyema.
Uga amen.
Amen.
Watu wa kuhoya ukahoya mahoya mega.
Ukiomba unaomba maombi mema.
Uga amen.
Amen.
No tige gukoma ta ndũrĩrĩ.
Na wacha kulala kama watu wa malimwengu.
Halo.
Hello.
Tiga gukoma ta kĩ?
Wacha kulala kama watu wa malimwengu.
Tiga gukoma ta ndũrĩrĩ atĩ hata malaika wa Mungu akishuka.
Yes.
Hata akikuita huwezi itika. Uga amen.
Amina.
Nĩ tondũ ũrĩa ũkomete.
Kwa jinsi ulivyolala.
Ona mũraika angĩũka no athire kwa neighbor.
Hata malaika akija labda aende kwa neighbor.
Wĩra ũcio ũngĩkomaga wĩkĩrĩte wega.
Komaga wĩkĩrĩte wega.
Valia vizuri
Mwĩre komaga wĩkĩrĩte wega.
Valia vizuri unapolala.
Atĩ no ũngĩigua hũhĩ no wĩke atĩa?
Ukisikia hai unaweza toka.
Aume. Tiga gũkoma ta andũ ta arĩa marathiĩ na gũkũ na mena ibasa safari rally. Ũrakoma atĩa ta Sammo Hung? Eh? Mũndũ nĩ mũkristiano.
Mtu ni Mkristiano.
Na akomete ta Bruce Lee.
Alala ishara ya vita.
Nĩ kwĩna mbara ĩrarũa ũtukũ.
Ni kama kuna vita inapigana usiku.
Samueli aliitwa mara ngapi?
Mara tatu.
Na ya tatu akafanya nini?
Akaitika.
Iko ndari.
Na je, kama asingelijipanga?
Ora Yesu rohero wega.
Piga Yesu makofi mema.
Waamuzi 13 mstari wa 20.
Inasema Waamuzi 13:20.
Aha.
Mwali wa moto kutoka hapo madhabahuni ulipowaka kuelekea mbinguni, malaika wa Bwana akapanda na ndani ya huo mwali.
Aha. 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 Malaika wa Bwana akafanya nini?
Akapanda ndani ya huo mwali.
Aha.
Manoa na mkewe na kuona kwa jambo hili, wakaanguka chini kifudifudi.
Aha. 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 Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ibuku rĩa Atirĩrĩ
Tuko ishara ya tatu sasa. Ehe.
Ibuku rĩa Atirĩrĩ Bũrũri mũrango wa 13 mũhari-inĩ wa 20. Nĩ ũndũ nĩ gwakinyire atĩrĩ, atĩ rĩrĩa rũrĩrĩmbĩ rwarĩrĩmbũkire na igũrũ kĩgongona-inĩ, mũraika ũcio wa Jehova agĩkĩambata igũrũ arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũu.
Aha. Ambĩrĩria rĩngĩ.
Nĩ ũndũ nĩ gwakinyire atĩrĩ.
Haya basi, ishara ya tatu, utakapopatana na mwali, jua malaika wa Bwana yuko mahala pale. Sema amina.
Amina.
Na haya mambo na kufundisha nimekuambia sio ya watu wote. Hata sasa hivi kuna watu wanashindwa umuthi ni kiturero, maana yeye hata jina lake halijaandikwa kwa kitabu ya uzima. Ndiposa kile nafundisha na yeye hazimatch. Uga amen.
Amen.
Lakini kama nafundisha vile sasa shetani atachukua jembe, ukiona agitwarana na nani, sasa nikifanya hivi jembe naye anasema angiratwarana na nani ũũ.
Yes.
Nikasema kwamba mtu ana ndugu ukiona agĩka angiratwarana kĩ? Maana yeye ni wa system hiyo.
Yes.
Lazima ni Ngai.
Tubarikiwe na Mungu.
Mimi nafundisha wale watu wanataka kukomaa.
Yes.
Wale kwa maombi wakati mwingine watakuwa wanaomba.
Yes.
Lakini nyumbani kwao Ataona kumejaa mwali. Ĩro ũcio ũngĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki.
Mwali wa moto.
Mũinĩinie rĩngĩ mwĩre nĩnĩmbĩ cia mwaki. Tũthiĩ Gĩthweri John.
Inasema mstari wa 20.
Aha.
Mwali wa moto.
Mwali
wa moto.
Wa moto.
Na hii mambo yote haitapatikana kwa mvivu wa maombi. Kanisa, hebu nitazame.
Yes.
Wewe unafikiria mtu kiwango cha kuwa ameomba mpaka Mungu amjibu atume malaika kwa ishara ya mwali.
Yes.
Wa. Unacheza na huyo mtu. Unacheza na maombi ya huyo mtu. Yaani anaomba mpaka wingu linafunguka, mwali unashuka.
Yes.
Mwali unashuka.
Moto.
Malaika yuko ndani ya ile mwali. Malaika ameshuka kufanya nini? Kuchukua fire. Sema amina.
Amina.
Zakaria akiwa ndani ya madhabahu.
Yes.
Malaika akamwambia, mshukuru Mungu, maana maombi yako uliomba miaka mingi yamefika mbele ya Jehova.
Amen. Yamejibiwa. Oh yes.
Na sasa nimetumwa nilete majibu. Mke wako atafunga mimba.
Oh yes.
Na atapata mtoto. Kanitha.
Kanisa.
Ya mwisho uliomba lini mpaka ukasikia maombi yamepenya wingu? Maombi yakiwa yamefika, mtu kuwa kama mlevi.
Yes.
Hao ni vizuri. Macho yanaona dimu. Kukakaa nasikia mwili mzima. Mwili mzima kuna nguvu. Anasikiaga ni kama yuko na mabawa. Anaweza akapaa. Lakini wewe unaweza maliza kuomba na hapo nje utoke na uite mtu siri. Na muite siri times 10. Roho Mutheru ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ĩna mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩroho mũcame ũtũũri.
Wa Jesu.
Rĩrĩ nĩ iria rĩa kĩroho ndĩramũhe.
Ni maziwa ya kiroho na wapa.
Nĩ iria rĩa kĩ?
Maziwa ya kiroho.
By the way, haya mafundisho na wafundisha.
Yes.
Sio wachungaji wengi wamefika hii level ya kufundisha. Hata kuna mtu anaweza nitazama pale kwa TikTok aone kama mimi ni mlevi.
Yes.
Alikuwa huyo ni mũgũrũki waku.
Shindo huyu ni wazimu wa wapi?
Maana hatumachi. Mimi nafundisha mambo ya system ya biguni.
Yes.
Ya kiroho. Ya kiroho. Unaomba maombi hata wewe bila shaka. By the way, hata ukiambiwa ule ni muganga unaenda na unamgotia. Niache muganga, oka muganga, unamgotia.
Kabisa bila uoga.
Maana kwa yale maombi umeomba hakutishi.
Yes.
Hakufanyi chochote.
Oh yes.
Halo?
Halo.
Hata ukijulishwa yeye ni mchawi.
Yes.
Hata unamsalimia good morning ni morogi.
Aha.
Bora waku morogi huyu. Kuna kitu anaweza kufanyia.
Amen.
Wewe. Sasa angalia, sisi ndio tunahama kwa sababu ya wachawi.
Tunawaogopa.
Badala ya wachawi watoroke mbio wahame.
Yes. Waende kabisa.
Sema amen.
Amen.
Na wakienda huko wanaenda wanasema wa We.
Moto. Moto.
Wa. Sema amen.
Amen.
Lakini sasa angalia, hata kwa hiyo chadhe huko, hata tulesara ni murogi. Ni murogi. Huyo mama mumeenda kwake ni mchawi. Na unakunywa chai na mandazi 6 yaliyopikwa na murogi. Mchawi. Halo? Alafu kwa sababu wanajua wewe umeokoka, wewe ndio unaambiwa ya kwamba Mama Kenneth asiusimame uombe. Mpaka murogi anasema amina, maana maombi yako bure, hayana kitu. Ah. Nĩmũkuga imani ka tũhinge tũinũke. Wathani arogocwo.
Amina.
Wathani akumio.
Amina.
Mpaka huyo mchawi anasema amen. Amina bana. Yaani yale maombi hata hasikii kitovu inauma. Unafaa ukiambiwa tu ni wewe unaomba, ngirithi ya magũrũ yambĩrĩria gũtuĩka. Miguu yake, si hata kuna maandiko inasema miguu yao iligongana kokoro kokoro. Maombi.
Unasema na tuamini na tuombe. Haleluya. Baba, katika jina kuu la Bwana Yesu. Kusema tu hivyo, akaigua kĩoro nĩ gĩatweka. Anatafuta tissue. Au unacheza wewe bwana. Nisikie tena ukiniambia unarogwa. Takuambia hata ukamroge. Ukiniambia unarogwa nakuambia hata wewe enda ukamroge.
Muroge.
Hallelujah. Amina.
Sema amina. Na baadaye kuna kitu haujui. Mimi ni kama komanda. Sema amina. Na wale watu nafundisha ni wale watakuwa katika system yangu.
Yes. Amen.
Nikiwaambia ni wakati wa vita, wanasema tumeinuka.
Yes. Yes.
Wanasema tumeinuka.
Yes.
Jesus.
Ah.
Sema amina.
Amen.
Gotha ũcio ũngĩmũrie bengi ya mahoya wĩ kĩndũ we.
Bengi ya mahoya wĩ kĩndũ we.
Ndũmũrie bengi ya mahoya wĩ kĩndũ.
Bengi ya mahoya wĩ kĩndũ.
Naambiaga watu, mimi unaniona hapa.
Yes.
Mimi sijawahi maliza maombi niliomba nikiwa kijana. Macio no mohũthagĩra ona ũmũthĩ.
Hiyo ndio anatumia kila hata wakati wa leo.
Hivyo yale naomba sasa itanisaidia nikiwa hapo na miaka 70, 80 mpaka 120.
Yes. Oh yes.
Ile maombi naomba sasa.
Amen.
Mimi niliomba. Niliomba mimi. Niliomba mpaka milima inanikata inaniambia ni ũguo. Ni ũguo mahoya ni maihũru.
Maombi yamejaa.
Ukienda Ngong miti mingi na nijua mawe nyingi kubwa itakuambia tunajua Samueli.
Yes. Yes.
Nilitafuta Mungu, niliomba. Na ndiposa leo niko sure.
Yes.
Hata wakishikana wachinje ndovu.
Yes.
Waweke jina langu hapo. Hiyo ni msosi. Sio ni wana menaguo.
Ni shadow.
Uga amen.
Sema amen.
Hiyo tu vita kidogo ati watu wamefunga kwa sababu ni 10 wamefunga siku 40. Ai ai, murahoera uriu.
Mnaombea nani?
Oh. Sema amen.
Amen.
Wawa. Mimi upande huo nimejipanga vizuri.
Yes. Oh yes.
Nimejipanga. Na huwa naambia watu wale wanaanzia vita na Samueli.
Yes.
Watafute kwanza wajue system zangu.
Ehe.
Mambe mamenye wega.
Wanijue vizuri.
No cio marageria kũrũa nake.
Ni nani wanajaribu kupigana naye?
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Ĩndĩ thome maandĩko macio tũrĩkie. Hiyo ya mwali soma.
Waamuzi 13:20 nasema mwali wa moto, wa
Aha. Mwali
Wa moto.
moto kutoka hapo madhabahuni ulipowaka kuelekea mbinguni, malaika wa Bwana.
Aha. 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 Reke nyambe njũrie kĩũria. No wanakorwo gũkũ twĩtĩte Ngai akauria mwaki.
Nani alikuwa huku tukaitisha moto? Mungu akanyesha moto.
Asa okorwo wanakorwo gũkũ twĩtĩte Ngai agacokia ihoya na njĩra ya mwaki ya guoko gwaku.
Tukaita Mungu akashuka kwa ishara ya moto. Nani alikuwepo?
Sisi sio mwali, ni moto ulishuka.
Ni moto ulishuka ukateketeza.
Na by the way, hata hii carpet chairman, ukiitazama vizuri kuna mahali ilichomeka.
Yes. Yes.
Wewe unacheza na mtu huyo mamia naomba baka mwali unashuka.
Yes.
That day papa. Huyo mtu usicheze na yeye. Sema amina.
Amen.
Huyo haongei mengi. Lakini atakapokwenda kwa kona yake ya ukuta, ambia Jehova na kuita.
Yes.
Mahoya make madagika 20
Maombi yake ya dakika 20.
yameshida watu wamefunga siku 4 kwa mlima.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kabla tutoke hapo, tuko na watu leo wanaweza omba malaika ashuke kwa mwali. Malaika ashuke kwa, hata ukiwa kwako kwa nyumba, kwa mwali. Alafu akishuka mara ya kwanza ndio utatetemeka na uogope. Ukizoea mara ya 5 utasema asanti maana malaika amenipigia muhuri. Halo?
Hello.
Sasa hata wewe uombe siku 30. No wĩhingũrire nĩ kũhũta nĩ kuona nĩ ũkũhurũka no ti gũcainĩrwo nĩ Ngai. Uga wa na kũhurũkĩra gũkũ. Sema amina nzuri.
Amen.
Mpe Bwana sadaka mzuri ya makofi.
Hallelujah.
Luka 24:32. Na kabla hatujasoma hiyo tunaweza tukasoma Ufunuo 8:1. Ishara ya 4. Nikurekia turarikia ishara ya 4. Ufunuo 8 mstari wa kwanza.
Inasema Mwana kondoo alipoivunja ile lakiri ya saba, pakawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa.
Fikisha hapo. Ishara nyingine ni mahali ulipokugeuka na kuwa kimya. Ishara ya ngapi? Na hii sada niliiguzia.
Yes.
Wakati mwingine uko peke yako kwa nyumba, lakini unasikia ghafla kumetulia kabisa.
Yes.
Kabisa. Baka fikiria, yani kumetulia baka unasikia vile una breathe. Unasikia kumetulia. Maandiko inasema kukawa kimya. Na hii wakati kunakaa kimya, wakati mwingine niliwaambia kunakuwa na uoga mwingi sana.
Yes.
Yaani nyumba imetulia. Kuna wakati unaweza kuwa kwa hii nyumba ya Mungu ulikuwa unaomba.
Yes.
Ye Jehova Ngai, nĩndagwĩta mũthamaki. Ukinyamaza unasikia kumetulia. Kile utasikia kwa mabati ni ile ishara nyingine unasikia kwa mabati inalia ka ka ka. Ni kama kuna mtu yuko juu ya mabati. Sema amina. Ishara ya nne ya kujua malaika amekutembelea. Tigiza mwenzako mwambie ni ukimya. Mwambie tena ni ukimya.
Ni ukimya.
Tuthie John.
Inasema kwamba mstari wa kwanza, mwana kondoo alipovunja ile lakiri ya saba, pakawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa.
Aha. Ehe. Ehe. Aha. Aha.
Mstari wa pili, nami nikawaona wale malaika
Aha. Nami nikaona wale malaika saba Hivyo kuna malaika mwingine anatambulika kwa njia ya ukimya.
wanaosimama mbele za Mungu.
Utakaposikia ndani ya ofisi yako kumetulia, kumekuwa kimya.
Aha.
Na wakati mwingine jameni, jipe muda cha kuchokora simu kila wakati. Roho wa Mungu anakutafutia jambo fulani ukue idle. Na wewe ni wakati uko kwa TikTok. Na wakati kumetulia, mawazo yametulia. Na by the way, wakati huo kumetulia na mawazo yametulia, ndio wakati mwingine mtu anasikia kuzinzia. Sikia. Wakati huo TV haiongei, kumetulia kwa nyumba. Wakati huo ndio unaona maono. Hauku umelala, unaona maono. Na hii maono unaiona ni kama video. Unaona jambo fulani limefanyika, unaona umeenda ndani ya sherehe, kidogo kidogo umeondoka, kuna mtu amechukua karatasi hapa kwa matiti ya pande hii, amechukua kitu ameweka. Unaona tu, unaona. Sema amina.
Amen.
Kutoka hapo kwa hiyo maono unashindwa, ai, nini hiyo nimeona? Huyo malaika mwenye kukupea maono anakukumbusha mwezi wa 5 kuna get together, jambo kama hilo litafanyika, hivyo usikule chochote. Aha.
Ningĩ rĩrĩa Gatũrũme amethũrire gatembe ka mũgwanja-rĩ, kũu igũrũ gũgĩkirwo ki
Gũgĩkirwo ki
ihinda ta rĩa nuthu ithaa.
Ha, kama vile wakati mwingine nawaambianga ya kwamba tuinamise uso na tutulie dakika moja. Wakati mwingine hata ukiwa kwako tulia, hata kama ni lisali moja tulia.
Yes.
Wakati mwingine tafakari kule umetoka na kule unaelekea.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Ero coke tigana ufe werang'orota.
Wachana na ufa inang'orota.
Luka 24:32. Ishara ya 5, tumebakisha 2.
Luka 24 kuanzia 32 inasema, wakaulizana wao kwa wao, je, mioyo yetu haikuwakawaka kwa furaha ndani yetu alipokuwa anazungumza nasi njiani na kutafanulia maandiko? Inasema mstari wa 32, wakaulizana wao kwa wao, je, mioyo yetu haikuwakawaka kwa furaha?
Fikisha hapo. Ishara ya ngapi? Ya 5. Ishara ya ngapi?
Ya tano.
Nikodolee macho sasa. Ishara ya 5. Ambia mwenzako ni kuwakwa na moyo. Ndomwire kuwakwa na moyo.
Kuwakwa na moyo.
Na Gĩkũyũ nĩ gwakanwo nĩ ngoro. Na hii ili uelewe, Unipate kwa umakini sana. Aiko tu hamwe njore guoko igũrũ njĩre haleluya.
Ikiwa tuko pamoja, inua mkono, sema haleluya.
Ah, njoera rĩngĩ ũnjĩre haleluya.
Sema haleluya.
Tumesema ishara ya tano. Ishara ya tano.
Kuwakwa na moyo.
Kuwakwa Na kuna wakati utapata ya kwamba uko kwa barabara tu, lakini moyo wako umepata wasiwasi.
na moyo.
Na by the way, wakati mwingine moyo unapiga.
Yes.
Moyo unapiga unasema, hai, ni jambo gani hilo baya litatendeka?
Itafanyika.
Ay, ay, kumbe unadhania ni jambo baya.
Ni mabaya tu.
Na kumbe ni Malaika wa Bwana amefanya nini?
mema. Ameshuka.
Ameshuka. Ameshuka. Wewe kindu gitagwo kioyo. No we kioyo.
Kuna ile mtetemeko wa mwili, haina hisia fulani.
Ikikuja ya hii jicho.
Yes.
Hii ni bahati mzuri ama ni bahati mbaya?
Bahati nzuri.
Hii ya right.
Hapana.
Ya right. Bahati na ya left. Ukweli ndio huu. Ya left hiyo ni mbaya sana. Kwanza ukiona haitulii. Ukiona umeomba na haitulii, tafuta kuhani aliye juu yako. Maana ni system ya wale watu wamekukaribia.
Yes.
Hiyo inatoa habari mbaya.
Kilio.
Lakini ukisikia pande hii ni kama kujikuna mkono. Turago ni ukuona ki?
Fedha.
Urona mbeca ku? Tori ucio ũngĩ nĩ kũ ũracioya?
Unazichukua wapi?
Hallelujah.
Amen.
Point number 5, ĩro ũcio ũngĩ gwakanwo nĩ ngoro.
Gwakanwo nĩ ngoro.
Gwakanwo
Nĩ ngoro.
Moyo ukiwaka.
Na leo uzuri wangu mimi sikufundishi na sarakasi, mimi nakupeleka kwa maandiko. Soma.
Ibuku nĩ rĩa Luka mũrango nĩ 24 mũhari nĩ 32. Nao makĩũrania atĩrĩ, githĩ ngoro citũ itikũhĩahĩaga?
Githĩ ngoro citũ citikũhĩahĩaga?
Hĩndĩ ĩrĩa ekwaragia na ithuĩ njĩra-inĩ na agĩtũtaarĩria ũrĩa maandĩko moigĩte.
Na agĩtũtaarĩria. Walikuwa njiani, malaika wa Bwana akawatokea.
Yes.
Akataka kunena na mioyo yao.
Yes.
Hivyo walisikia mioyo yao inachomeka chomeka.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hivyo utakaposikia moyo wako unawaka moto.
Yes. Amen.
Moyo wako unachomeka chomeka.
Yes.
Usidhanie tu ni anti yako mwenye yuko hospitali.
Aha.
Wakati mwingine nena na malaika wako, mwambie nena nami.
Oh, yanasikia.
Mtumishi wako anasikia. Kama tuko pamoja, salimia watu watano waambiwe kuwakwa na moto.
Wakwa na moto.
Nimesema watu watano waambie kuwakwa na moto.
Kuwakwa na moto.
Ishara ya sita, Wahibrania 13 10, Wahibrania 13 pale 2. Na ukumbuke kwamba hiyo ni kurudia, tunarudia. Wahibrania 13 mstari wa 2.
Inasema, msisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwa kwa kufanya hivyo watu wengine waliwakaribisha malaika.
Aya, twende kwa Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6. Ishara ya sita sasa, ishara ya sita, 16:6, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 16:6.
Aha.
Inasema, Paulo pamoja na wenzake wakasafiri sehemu za Frigia na Galatia, kwa kuwa Roho Mtakatifu hakuwaruhusu kulihubiri neno huko Asia. Mstari ni wa 7. Walipofika mpaka wa Misia, wakajaribu kuingia Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwaruhusu. Kwa hiyo wakapita Misia, wakafika Troa. Wakati wa usiku, Paulo akaona maono. Mtu wa Makedonia.
Na nilikuambia kwa maono akiona mtu, mtu ni nani?
Malaika.
Mtu ni malaika. Aha.
Akaona maono. Mtu wa Makedonia amesimama akamsihi, vuka uje huku Makedonia utusaidie. Mstari wa 10. Baada ya Paulo kuona maono haya, tulijiandaa kwa haraka kuondoka kwenda Makedonia. Tukiwa
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ibuku nĩ rĩa Atũmwo mũrango wa 16 mũhari nĩ wa 6.
Paulo na andũ arĩa maarĩ nao.
Hii ndio nilikuambia.
Yes.
Kusikia ugumu wa moyo. Kusikia nini?
Ugumu wa moyo.
Ugumu wa moyo. Na sijui kama niko na watu nafundisha wanaiweka vizuri kwa akiba ya mioyo yao.
Yes.
Wakati mwingine kama wewe ni Mkristiano na mtu wa maombi, usiwe mtu wa kulazimisha mambo. Sema amen.
Amen.
Ukijaribu jambo na usikie kwa moyo limekataa, wacha kulazimisha. Maana wewe sio nabii. Mungu atakuambia hadharani usiende.
Aha.
Nyinyi ni wana wa manabii. Hivyo Mungu atatuma malaika wake, ataweka ugumu, ataweka dhamiri iliyo hai.
Oh yes.
Halo?
Hello.
Gai. Katika nchi ya Kenya kuna familia inaoboresha kuachwa na watu zaidi ya 10. Sikia. Ati ajali imepatikana ya mtu mmoja wao, ya ajali ya pikipiki.
Oh yes.
Wote wamekimbia kwenda kumuokoa. Wakiwa wameinama, ndio hii lori imekata breki.
Oh.
Inawafagia wengine sijui 6. Saa hii kwa familia wamepoteza watu 9. 9. Watu wangapi? Tumesikia kwa news. Wengine unapata ya kwamba ameitwa na ex-boyfriend.
Oh yes.
Dhamiri ilimwambia, wa boy, don't do it. Wacha kufanya.
Oh my God.
Usikwende.
Aha.
Dhamiri ilimwambia, moyo unaanza kukimbia. Hata akiwa amesimama kwa barabara.
Oh yes.
Moyo unamwambia hapana, rudi nyumbani. Ni roho wa Mungu. Hapo ndio nilikuuliza, wangapi walipokataa kusikia sauti ya malaika, walipatwa na kidonda mpaka wa leo hakijawahi pona. Hakijawahi
pona.
Maana wakati mwingine chairman, simama hapa mbele. Ni kama sasa roho wa Mungu, weka mikono vizuri. Ndio kama haha mbele yako. Roho wa Mungu sasa anakuzuilia. Nakwambia usiende. Maana kumbe anaona danger.
Oh yes.
Lakini mtu anajijaza kama kimoda. Naondoa roho wa Mungu. Haya anakwenda. Roho wa Mungu anabaki akilia, motumio mwe wale mweya
Oire cuba na maguta
akigwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiugaga, woi woi Mwathani ndagũthaitha
ũnjigue,
matata ma maithori makwa
magwĩtĩkĩra ũnjigue.
Nikwambie hivi, wale watu wote wanakubali kuongozwa na Mungu na malaika wake.
Oh yes.
Malaika wa Mungu huwaokoa kwa kila jangwa na ajali, dhamiri zao.
Amen. Aha.
Hata akialikwa kahawa dead, dhamiri namwambia usiende. Wangapi tumeona hata akiwa ameingia kwa gari anasema hapana. Wewe shukisha, anatoka kwa gari. Dhamiri imemwambia hapana.
Oh yes.
Halo?
Hello.
Hata mwingine anakwenda nyumba ya mtu anaambiwa kwamba madamu utatumia nini? Alafu anasema Fanta baridi. Huyu akiendea Fanta, huyu dhamiri namwambia toka mbio. Jamaa akirudisha soda hiyo no wakunywa. Mwenye ulikuwa unaletea, ndothome maandiko.
Paulo na andũ arĩa maarĩ nao magĩtuĩkanĩria bũrũri wothe wa Firigia na Galatia. Nĩgũkorwo nĩmagirĩtio nĩ Roho Mũtheru.
Maana walizuiliwa, walikatazwa na Roho wa Bwana, walikatazwa na malaika wa Mungu wasikwende. Kugapi umekatazwa na bado umekwenda? Kugapi ulikatazwa na bado ulivuka mipaka? Aha.
Nĩgũkorwo nĩmagirĩtio nĩ Roho Mũtheru kũhunjia kiugo kũu bũrũri wa Asia.
Mũhari wa 7.
Yes.
Rĩrĩa makinyire mũhaka-inĩ wa Misia, makĩgeria gũtonya Bithinia, no Roho wa Jesũ ndaigana kũmetĩkĩria gũtonya. Mũhari wa 8. Nĩ ũndũ ũcio makĩhĩtũka Misia, magĩikũrũka magĩkinya Teroa. Mũhari wa 9.
Fikisha hapo. Kuna mahali imesema kwa ndoto akaona mtu.
Yes.
Na huyo mtu akamwambia vuka kwetu uje utusaidie.
Aha.
Kumbe wakati mwingine malaika wanahitaji msaada wetu.
Yes.
Malaika sio wote malaika wa kukusaidia. Kuna wengine wanahitaji msaada wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kuna kazi malaika hawezi akafanya.
Yes.
Aha.
Lakini sisi tuko na uwezo wa kufanya.
Amen.
Amen.
Hivyo kile malaika atafanya.
Yes.
Sikia, point nyingine niongezee. Ni kukuwa na moyo wa huruma. Na hii huruma chiarede sio huruma ya kawaida. Hapana. Unaweza patana na mtu mwenye shida fulani, umuonee huruma mpaka moyo wako unatokwa na machozi. Alafu upate vile umemuonea huruma hata haujajua ukimsaidia. Utakapokuwa umemsaidia ameondoka, ndio, ai, uko sure nimetoa dhau? Dhau hakuna. Yaani hii huruma inakuja kwa wakati. Alafu ni huruma kama mzigo. Unaonea mtu huruma jamani mpaka unalia. Sema oi. Sasa kwa nini anapitia haya? Huruma nyingi. Kumbe malaika ameshuka.
Oh yes.
Malaika ameshuka. Na nimekuambia sio ile huruma. Hii ni huruma isiyo ya kawaida.
Oh yes.
Unaweza onea mtu huruma mpaka umtolee nguo yako. Umpatie pesa zako zote za nini? Za sapa. Sema amen.
Amen.
Na ukichunguza wale watu wote ulipatana na ukawaonea huruma kama hiyo, hata hujawahi patana na wao tena.
That is true.
Unaona wewe ni mwanadada.
Yes.
Lakini huyo mwanaume jameni, unamuonea huruma karibu muulize kwamba wewe baba uko na sapa ya kupeleka kupea watoto, unamuonea huruma.
Yes.
Yaani huruma unasikia moyo unalia unasema kai, huyu angekuwa my brother hata ningemwekea kazi.
Yes.
Yaani huruma ingine inafanya mpaka magoti yako haina nguvu tena.
Oh, yes.
Utakapokwisha kumsaidia,
Oh yes.
Amen.
ile huruma inafanya nini?
Inaondoka.
Inaondoka.
Yes.
Na moyo wako unarudi sawa. Lakini wakati huo ulikuwa unamuonea huruma, hata unanyenyekea na ni mtu hata haumjui.
Yes. Haumjui.
Umepatana tu na yeye. Sema amina.
Amen.
Hiyo ni ishara nyingine ya kujua malaika wa Bwana ameshuka na amepata nafasi ndani ya moyo wako.
Yes.
Amen.
Kama mpaka mahali tumefika unaelewa kitu, mpe Bwana sadaka mzuri ya makofi.
Hallelujah.
Ya mwisho ni kusukumwa kunena kwa lugha.
Yes.
Kusukumwa kunena kwa lugha.
Kunena kwa lugha. Kwa lugha.
Sisemi kwa lugha vile tunaombaga, unaingia kwa maombi unaweza kusema oh my overseer right to be overscure right nation.
Ya kulazimisha.
Hapana. Hii ukuja na inakuja na funjo. Na ukijaribu kuzuilia ulimi wako hauzuiliki. Maana malaika wa Bwana amekwisha. Sema amen. Na nimesema sio ile lugha watu wanajua. Na by the way, kuna kitu nikwambie, sijui kama ulielewa. Unaweza kuwa unajua kuongea Kizungu. Halo?
Lakini wewe sio mzungu.
Hapana, hata sio hivyo. Unaweza kuwa unajua kuongea Kizungu
Lakini unaongea
Eh?
Hawezi kunena na mzungu.
Ah, yes.
Yes.
Unaweza kuwa unaongea Kizungu lakini hauongei na mzungu.
na mzungu.
Ah, elewa hii.
Kiingereza.
Unaweza jua kuongea Kijaruo lakini hauongei
Yes.
Na
Na
na Mjaruo.
mjaluo.
Mjaluo.
Kama huyu unaona hapa.
Yes.
Huyu sijui ni lugha gani hajui. Pastor Janet. Hata Kiluhya. Hata Kijaruo. Ndimwĩraga nĩ half caste ya Gĩkũyũ na Mera. Sema amen.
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 Lugha nyingi anazijua. Hata namuulizaga na wewe ni kabila gani wewe? Ndimwĩraga wewe ndũrĩ witũ, wewe ndũrĩ Gĩkũyũ. Unaweza pata naongea Kijaruo. Sema amina.
Amen.
Hebu sikia hii.
Yes.
Wakati mwingine Mungu anatumia lugha
Yes.
Ishara ya malaika na roho wake ameshuka.
Yes.
Otherwise ukitembea kwa Wajaruo na wanajua vizuri haujui Kijaruo.
Yes.
Wanajua vizuri haujui Kijaruo.
haujui
Lakini kidogo kidogo wasikia ukisema, ukiingia ama wasikia ukinena na Kijaruo, wote kila maombi, kwa maombi yao watakata wasikilize wewe. Maana yake sasa hapo ndio Mungu anatumia language ya mwanadamu kufikisha ujumbe wake.
Yes.
Hujaelewa? Mungu anatumia lugha ya mwanadamu. Ndiposa maandiko inasema walipojazwa na Roho wa Bwana.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Wale watu wote wa huko walikuwa wanajua hawa watu sio wetu na hawajui kuongea lugha yetu.
Kweli.
Lakini walipojazwa na Roho, walianza kunena kwa lugha ya huko.
Yes. Yes.
Watu wakasema jameni, wananena kwa lugha yetu.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi fika kiwango ulikuwa kwa maombi? Alafu maombi ulikuwa unaomba pole pole, Baba katika jina la Yesu.
Yes.
My oversight. Ukiwa hivyo kwa maombi yako, maombi tu ya utulivu tu, ninakuinua Bwana.
Yes.
Wewe ni mwema. Haleluya. Rikapasha. Upate sasa dimi, volume yake imeongezeka.
Imebadilika. Imeongezeka.
Alafu hata watu wakijaribu kukutuliza bado unaongea.
Hautulii.
Maana malaika wa Bwana tayari ameshuka.
Ameshuka. Yes.
Na watu hata wakikufunga mdomo, huyo mtu anaongea bado anasema laini ya likiuta linayo basi, ananena kwa funjo.
Yes.
Roho wa Mungu amefanya nini?
Ameshuka.
Malaika wa Bwana amefanya nini?
Ameshuka.
Lakini halo, sio ile kwa sababu unajua kusema linaye linaye Father. Sasa hiyo ni lugha ya malaika, lakini hauongei na malaika. Ni lugha ya biguni, lakini bado hujafika biguni.
Bado.
Bado hujanielewa. Hiyo ni lugha ya malaika.
Oh yes.
Lakini hauongei Hauongei Na sasa watu wengi wanakoniwa na manabii fake.
na malaika. na malaika.
Kweli.
Maana hawa manabii hawaongeleshwi na Mungu.
Aha.
Akienda kwa hiyo kanyumba ya duma, anaambiwa line ya master, line ya master, line line Q Q Q Q Q Q F F F F F. Anaambiwa line ya master inasema nona ucio abatie therwo gabirũ karia gathimaga nginya nyũmba. Maana kuwa unajua lugha za malaika sio kumaanisha unaongea na malaika. Halo. Sasa shida ya watu wengi ni hiyo. Hata kwa maombi ukienda katoroni anakutisha na hiyo linai linai Q Q Q double F double F double F. Wewe unasema basi huyo jamaa anaongea. Anaongea na dimi. Hata malaika yuko Keno, ako mbali sana. Halo?
Halo.
Mimi wale nimefundisha leo.
Amen.
Mimi sitaki tu waongee Kijaruo.
Oh yes.
Nataka waongee na Mjaruo. Sitaki wajue lugha za malaika. Nataka waongee na malaika. Sitaki wajue lugha za mbinguni. Haleluya.
Amina.
Inua mikono, sema kuanzia leo Bwana.
Kuanzia leo Bwana.
Sema kuanzia leo Bwana.
Kuanzia leo Bwana.
Natamani nikujue.
Natamani nikujue.
Ninene na wewe.
Ninene na wewe.
Ninene na malaika.
Ninene na malaika.
Na nimutambue.
Na nimtambue.
Malaika wako.
Malaika wako.
Haleluya.
Amina.
Wacha nione wale wamefundishwa leo na wameelewa kitu. Oh, haleluya.
Oh, yes.
Nimesema ishara ya mwisho.
Yes. Yes.
Halo.
Halo.
Ishara ya nini?
Mwisho.
Ishara ya mwisho ni kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa lugha. Alafu ni kama unalazimishwa.
Yes. Yes.
Ukijaribu kurudisha ulimi uongee Kiswahili,
Haiwezekani.
Halo. Na kama Mungu amekufikisha hiyo neema,
Yes.
ili kipawa yako ikue, unapoingia kwa maombi hai hai hai, ukisikia umeconnect, nena na lugha.
Oh yes. Amen.
Omba kwa dimi.
Oh yes.
Utaongezeka kiroho.
Amina.
Halo. Na ikiwa sio za kujifanya, hata ukisikia inasema ta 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 ta, wewe sema ta ta ta, sema tu ta ta ta.
Yes. Oh, yes.
Ikibadilika sema andiko, sema andiko, andiko, sema. Maana Ndimi za kweli chairman.
Yes, hazizuiliki.
Haya, by the way, lugha ya kweli ya mbinguni.
Hazizuiliki. Yes.
Unaweza pata huyo mtu hakuna kitu kingine anasema, anasema linaye, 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 linaye. Sema linaye mpaka kesho.
Yes.
Halo? Alafu niulize hivi. Umewahi jiuliza wakati huyu ananena neno moja?
Yes.
Linaye, linaye, linaye. Linaye q q q. Alafu mimi mtafsiri na tafsiri mambo mengi.
Unaelewa. Kabisa.
Wako na shida, kwani hii neno linaye?
Na
Kwani limebeba mambo mengi aje?
Yes,
Ndio limebeba mpaka tuombee Nairobi.
Iko. Yes.
Halo?
Halo.
Sikia. Unapokuwa kwa maombi, alafu usikie kuna kitu kimeshuka pa.
Yes.
Usikie ulimi wako umekuwa mzito.
Kuwa mwepesi.
Hallelujah.
Hebu imagine ya kwamba una ya guy. Hebu imagine ya kwamba unaconnectiwa na lugha ya mbinguni, alafu wewe unarudisha ulimi wako kwa hii Kikuyu hapa Murang'a. Aterere Jehova Ngai. Ambia mwenzako unachoma bwana.
Unachoma bwana.
Yaani unaconnectiwa.
Yes.
Na vile lugha ya mbinguni ni tamu.
Sana.
Na ndipo unasikiaga kwamba kile shetani hasikii Ni lugha ya mbinguni.
ni lugha ya mbinguni. Oh yes.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Tufike kiwango.
Yes.
Watu wameomba vizuri.
Oh yes.
Mnaweza mkapatana na mtu asubuhi.
Oh yes.
Na katika ushuhuda nimeokoka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Libiu na varaita konta sai. Upate sasa ushuhuda ni wadimi. Na wewe anakuambia likiu over station to be over sire.
Yes.
Line ya contact ni line B. Yani adomeko rutanagira wũira.
Watu walikuwa wanatoleana ushuhuda.
Malaika wanashangilia.
Oh yes.
Lugha za mbinguni.
Oh,
Lugha za mbinguni.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati unanena hivyo, ulimi uenda pole pole.
Amen.
Unajirudisha Nĩndagũcokeria ngatho Jehova Ngai.
pole pole. Yes.
Wezi tolewa kwa lugha yako hapa ya Kijaruo.
Aha.
Utolewe kwa laini ya Kijaruo. Upelekwe lugha ya Zayuni. Alafu wewe bado unataka kurudi kule kwa Mabel.
Hakuna.
Hiyo mazako unachoma bwana. Baba, katika jina la Yesu. Wingu la kwanza lifunguke. Wingu la pili lifunguke. Wingu la tatu lifunguke. Jehova.
Yes.
Malaika wako waanza kuhudumia watu wako.
Kwa jina la Yesu.
Na kama vile Jehova umetufundisha.
Oh, yes.
Hawa wameelewa.
Amina.
Wasaidie.
Yes.
Na malaika.
Amen.
Watuwezeshe na watuelewe.
Oh, yes.
Kwa jina la Jehova Mungu.
Amen.
Na neno Litaendelea.
litaendelea.
Jehova muthamaki Ngai wa kigongona.
Amen.
We utari watũma kiugo gĩaku oro ũguo tũhũ mũthamaki.
Oh yes.
Wĩna mũbango mwega gĩtũmi gĩa gũtũmenyithia ũhoro wa araika ũrĩa marutaga wĩra mũtũra muoyo.
Yes.
Ũrĩa maharũrũkaga na ũrĩa tũbatiĩ kũmenya nĩo moka mũthamaki.
Amen.
Rĩu gĩtũteithie kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai.
Amen.
Na ũtwehererie roho wothe wa kwĩhanania.
Yes.
Ũtwehererie roho wa kwĩhanania. Ũtwehererie roho wa kwĩhanania.
Jina la Yesu.
Ũtwehererie roho wa kwĩhanania.
Jina la Yesu.
Ũtwehererie roho wa kwĩhanania.
Jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Oh yes, Lord.
We nĩwe twĩrirĩirie gũcemania nawe.
Oh yes.
Hamwe na araika aku arĩa marutanagia wĩra na roho waku mũtheru.
Oh yes.
Rĩrĩa tũrĩ nyũmba, tũrĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa tũrĩ bafu mũthamaki wa kĩgongona, ona tũrĩ bara, nĩ twĩrirĩirie gũtungatĩrwo nĩ araika aku.
Yes. Yes. Oh, yes.
Amen.
Amen.
Thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Amen.
Nĩkĩo ndahoya.
Amen.